La Mungu, karibuni sana katika Business Gala 2026 hapa Living Water. Naomba tumpigie Mungu makofi tafadhali, tumpigie Mungu makofi tafadhali. Na kabla tujaendelea sana, tuchukue fursa hii kwanza kuwashukuru wazazi wetu Apostle Onesmo Ndegi pamoja na Apostle Lilian Ndegi kwa kuona umuhimu wa kuwa na jambo hili na kuwa na wiki hii maalum kabisa kwa ajili ya wafanyabiashara wote. Wafanyabiashara tupige makofi pia mengi tafadhali. Ufalme wa Mungu umetukumbuka. Kwa hiyo naomba tupige makofi mengi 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 kwa ajili ya sisi sote tafadhali. So jioni hii ya leo tutakuwa na hii talk show hapa, na lengo la kuwa na hii talk show ni kwanza kujifunza kutokana na shuhuda na safari ambazo Mungu ametembea pamoja na wafanyabiashara baadhi ambao tuko nao hapa mbele. Nafahamu tuko wengi zaidi huku, lakini kwa sababu tusingeweza kuwepo wote hapa, basi kwa neema ya Mungu hawa walioko hapa mbele, safari zao, shuhuda zao, lakini pia njia ambazo wamezitumia kwa msaada wa Mungu na msaada wa Roho Mtakatifu wamefika mahali walipo. Kwa hiyo leo tutajifunza kutokana na shuhuda zao, safari zao, lakini pia ushauri kadha wa kadha ambao wameupitia mpaka hapa walipofika. Sasa talk show yetu ya leo pia itakuwa tofauti kidogo. Maswali yote hatatoka huku mbele, maswali pia yatatoka huku kwenu. Kwa hiyo kwa mahali kokote ambapo ukiona una swali la kuongezea kabla hatujaendelea, basi moja kwa moja utanyoosha mkono wako, tutakupa mic, utauliza swali lako, alafu tutaendelea na majibu ambayo yatatoka hapa mbele. Na kwa neema ya Mungu jioni ya leo tunao wafanyabiashara kadhaa hapa. Na wa kwanza kabisa tunaye Yohana Charles, mchungaji, lakini vivyo hivyo, yes, tumpige makofi, tumpige makofi tafadhali. Lakini yeye ni mmiliki wa kampuni ya logistic, kama mmiliki wa kampuni ya usafirishaji na biashara zingine ambazo anazifanya. Kwa hiyo kupitia yeye pia tutajifunza mambo kadhaa. Vivyo hivyo tunaye kaka yetu hapa Machal Charles, yeye anafanya biashara nyingi, tumpige makofi pia Macha. Lakini moja ya biashara ambayo anafanya ni biashara ya usafirishaji pia. Anasafirisha mizigo kutoka China kuja huku Tanzania, Dubai na nchi zingine zote. Kwa hiyo kupitia yeye pia tutajifunza mengi. Kampuni yao inaitwa Target Express, wanapatikana pale Kariakoo. Upande wangu wa kulia ninaye dada yangu anaitwa Basilisa Biseko, tumpigie makofi. Basilisa yeye ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Nolan Champ. Hawa wanafanya vitu vingi pia, lakini moja ya kitu ambacho anakifanya ni mtaalam wa masoko na ni mtaalam wa kutengeneza chapa, yani ni mtaalam wa kufanya branding ya biashara ama ya kazi yoyote. Kwa hiyo tuko naye hapa, tumpige pia makofi mengi tafadhali. Pale mwisho tunaye mrembo anaitwa Winnie. Winnie ni mfanyabiashara wa vipodozi, anafanya biashara zake pale ya Kariakoo. Watu wa Kariakoo kama mpo, tumpigie makofi tafadhali. Kwa hiyo leo tutajifunza vingi kutoka kwao, kutoka kwenye safari zao na shuhuda zao mbalimbali. Kwa kuanza, naomba nianze na Bwana Macha, mzee wa Target Express. Swali langu tu la kwanza nimepata neema ya kufahamu kwa muda mrefu kidogo tukiwa hapa kanisani. Toka umekuja hapa kanisani unaona kama muda gani hivi?
Na miaka kama 13, 12.
Na ulikuja before haujaanza biashara yoyote, si ndio?
Ya, nilikuwa sio mfanya biashara kabisa.
Katika safari yako ya miaka 13 hapa kanisani, ni biashara ngapi umewahi kuzifanya? Na kama bado zipo ama zilikufa ama ziko, yani biashara ngapi? Na kama unaweza kutusajia pia tafadhali tusajie.
Sasa nishafanya biashara zaidi ya 7. Nishafuga kuku, nishalima mboga mboga, nishalima na mpunga, nilishauza mayai, nimeshauza brazia zile za debe Kariakoo, nina duka la electronics na nina air cargo na biashara yani air kutoka China, tunasafirishaji nayo mpaka sasa.
Biashara ya kuku bado ipo?
Kuku zishakufa.
Ilikuwaje?
Kuku sasa niliingia kwenye biashara ya kuku, sikuwa na ufahamu mzuri. Alafu kuku nilikuwa kufuga layers, wale kuku wa mayai. Kwa hiyo wale kuku wana magonjwa mengi sana, na nilifuga wengi. Nilianza kwa kufuga kuku 5,000 kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, yakija magonjwa wanakufa kuku 200, 100 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ile biashara niona ilienda mpaka mwisho, nikaona na mtaji, yani wale kuku wote wanaisha. Kwa hiyo sikupata mayai mara ya kwanza. Kwa hiyo niliamua kuwauza wote, wakawa watu wakaenda kwenye supu. Nitafuta wale watu wa mabaa nikawaleta pale, wakanunua wale kuku wote kama supu. Sina hawakutaga. Kwa hiyo nilipata hasara. Nilirudisha hela. Sikupata hasara kabisa, nilirudisha ile langu, lakini sikupata faida.
Kwa hiyo biashara ya kwanza ilikufa kwa sababu ulikuwa hauna maarifa ya kutosha juu ya hiyo biashara, si ndio? Biashara ya pili ilikuwa ni ipi?
Biashara ya pili ilikuwa ni nilipotoka pale nililima.
Okay.
Nilianza kulima. Nililima mboga mboga, lakini nikalima na vitunguu, mahindi na mpunga. Na hivyo vyote sikulima hapa, nilikuwa nalima Shinyanga, Kahama. Yaani mimi niko Dar es Salaam lakini nalima Kahama. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya, kuna mtu alikuwa yuko kule, ninamtumia fedha. Nilienda mara kwanza nikaona shamba, kwa hiyo nikamtumia fedha. Ananiambia nataka mbegu, nataka mbolea, nataka si, yani hivyo nilikuwa natuma pikipiki nimnunulia, lakini siku ya mwisho nilipata gunia 2 za mahindi, vitunguu nilipata kidogo, lakini soko kipindi hicho kwa watu wengi wamevuna, kwa hiyo nikasema nikapeleka Uganda. Kwa hiyo mtu ambaye nilimpelekea Uganda naye akaondoka na vitunguu vyote, kwa hiyo sikupata chochote hapo.
Kwa hiyo biashara ya pili ya kilimo ilifeli kwa sababu ya wewe ulikuwa unalima kwa simu, sio?
Yeah. Nilikuwa nalima kwa simu.
Ehe. Kwa hiyo ulikuwa unalima online eh.
Lakini sasa mwaka jana nimelima mpunga. Nimelima mpunga eka 50 Tabora. Sasa hivi ndio tunaenda tunavuna, lakini kwenye ile eka 50, eka 25 maji ndio yaliingia. Mpunga anataka maji. Ukishakuwa anataka maji yaingie. Kwa hiyo maji yaliingia eka 25, eka 25 maji ya kuingia. Kwa hiyo ina maana nitavuna eka 25, 25 ng'ombe wanakula pale majani.
Sasa biashara ya kwanza umepoteza mtaji ama urudisha kiasi, na biashara ya pili hivyo hivyo.
Yeah.
Hii mitaji ulikuwa unaipata tu au wewe umetokea familia ya kitajiri, kwa hiyo ulikuwa unaenda nyumbani unachukua mitaji unaingiza kwenye biashara inafeli, ama ilikuwaje?
Yeah.
Ulikuwa unapataje mtaji?
Yeah. Sasa hata hizi biashara nimezisema zimekuja katikati, lakini biashara mwanzo kabisa nilikuwa na meza Kariakoo, hizi meza ambazo unaona pale mitaani Kariakoo. Kwa nikaanza kuuza, nilikuwa nauza brazia, nguo za kina mama kwa debe. Na nilimpa mtu yuko pale anapiga debe 5,000, 5,000, 4,000 hivyo watu wananunua. Kwa kupata mtaji tulitengeneza kundi na wana Kariakoo. Mimi nimeanza kufanya biashara Kariakoo kwa kumuuzia anko wangu pale. Kwa wakati niko pale na mimi nikaanza na save kidogo, lakini kwa sababu nilikuwa niko pale na tumezoeana na wafanyabiashara wengine, tukatengeneza kundi, tukaenda kukopa. Nikiwa na hela yangu kidogo, lakini nikaenda kukopa kuongezea. Kwa hiyo nikapata mtaji ule, nikaanza kuagiza vitu China ambazo sasa ndio hizo bra. Lakini nimeagiza huko China, yani niliagiza mimi nimekwenda mwenyewe. Kwa hiyo nilienda China nikavinunua nikaja navyo. Japokuwa nilikuwa nimeenda mara ya kwanza kununua mzigo wa huyo anko wangu wa dukani, kwa hiyo na mimi nikawa nimenunua huo mzigo wa hizo bra. Kwa hiyo nikaja nikaanza kuuza pale. Kwa hiyo kutokea pale nikaanza kusave, kwa sababu nilikuwa nafanya huku kwa anko na pale nilikuwa na biashara yangu. Kwa hiyo nikaanza kusave, kwa hiyo nikaanza kupata mtaji. Kwa hiyo safari ya pili nilienda kwa mimi mwenyewe, nishaacha kule kwa anko, kwa hiyo nikafungua na mimi duka langu mwenyewe. Yaani nimeenda kama mara 3, mara 4, mara 5 China, lakini hizo safari zingine nilikuwa naenda mwenyewe kwa kwenda kununua vitu vyangu mwenyewe. Kwa hiyo ile biashara ya bra mpaka leo ipo.
Okay.
Mpaka leo ninayo. Nina duka na duka la electronics sasa hivi, lakini hata biashara zile za bra bado mpaka leo ninayo.
Okay, tupige makofi, tupige makofi. Kuna swali moja nitakuuliza baadaye. Winnie, wewe unafanya pia biashara Kariakoo. Ilianza kama macha kwa mjomba, alafu ikakua, ikaenda, ama wewe ya kwako ilianzaje?
Asante.
Mimi niko tofauti kidogo na kaka Macha. Mimi safari yangu ilianza kufanya biashara ndogo ndogo wakati niko kazini. Niliajiriwa bandari kwenye pale bandari kuna makampuni mengi. Kwa niliajiriwa pale, na nilivyoajiriwa mimi nilikuwa binti mdogo sana wakati huo. Kwa nilikuwa natumwa tumwa kwa sababu ni mdogo. Sasa walichokuwa wananituma kwangu niliona ni fursa, nivifanye mimi wanunue kwangu. Kwa pale ndo nilipojua kwamba ndani yangu kuna biashara. Kwa hiyo nikawa nafanya biashara pale, of which ilikuwa ni chakula. Na wakati ule nilikuwa nimepanga. Kwa hiyo nikaua sitting room yangu, nikamuita mtu akawa anapika pale. Kwa hiyo nikawa nachukua chakula na nimempata mpishi akawa anapika, alafu mimi niko kazini nafanya kazi. Kwa hiyo najua tu ikishafika muda wa lunch wananituma. Kwa hiyo wakinituma nawaambia tu chakula ninacho. Kwa hapo ndio nilipokuwa na wauzia chakula. Kwa hiyo nilikuwa nahudumia kama idara mbili hivi, kama so tatu. Kwa pale nikawa napata hela nje ya mshahara. Tukaenda baadaye kaja ikapitishwa kwamba hatutaki kufanya biashara kazini. Kwa hiyo nika stop hapo, lakini nikawa chakula nikaacha, lakini nikawa naona bado ananituma tena vinywaji. Katuletee soda maji, soda maji. Kwa hiyo nikapata idea ya kuuza juice. Kwa hiyo pale ofisini kuna mafriji. Kwa hiyo zile friji kwangu ni fursa pia. Kwa hiyo nikawa nauza juice. Kwa hiyo watu wakawa tena hawanitumi, badala yake naingiza tena hela. Kwa hiyo ikaenda tena ikakatazwa. Ilivyokatazwa nikasema sawa, kwa hiyo nikaendelea na kazi. Baadaye nikastopishwa kazi, walikuwa walipitisha tu kwamba ile kampuni niliokuwa nafanyia ikakosa mkataba. Kwa hiyo nikarudi mtaani. Nilivyorudi mtaani nikawa nimehaso sana mtaani. Baadaye nikapata akili ya kuwa winga. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye uwinga, nikafanya uwinga muda mrefu kama miaka 3. Baadaye nikaja nikagundua mbona nawatajirisha wale watu wa madukani, ngoja nifanye mwenyewe. Kwa hiyo ikapitia, kuna kipindi walisema kuna mchungaji mmoja wa Living Water alitangaza kwamba kama unataka kwenda China kwa bei ndogo unaweza kujisajili na nini. Kwa hiyo mimi nikawa, kwa sababu nilikuwa na saving wakati ule, kwa hiyo nikaingia kwenye hiyo fursa. Baadaye ile fursa ikafeli. Niliumia sana. Kwa hiyo nikapata nguvu, nikaendelea, nikasamee ile hela. Kwa hiyo nilivyosamee, Mungu akanipa neema, nikapata mlango mwingine wa kupata fedha za kwenda China. Kwa hiyo pale ndo wazo la kwenda China lilivyokuja. Kwa hiyo Mungu alivyofungua huo mlango, nikaenda China. Nilivyoenda China, nikarudi na mzigo kidogo, so mwingi. Kwa hiyo nikaa nauza tena katika mfumo ule ule niliokuwa nautumia wa kuweka kwenye status mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nikaendelea vile, baadaye nikaona kama na struggle sana kwa sababu biashara niliokuwa nimeenda kuichukua ni tofauti na ambayo nilikuwa nafanya uwinga. Sasa ilivyofikia hapo nikawa naomba Mungu sana, nimechoka kuuzia ndani, nataka kufanya mwenyewe, niwe na duka. Nika struggle sana kupata duka. Baadaye nikasema nahitaji kuweka hata chini Mwenge pale, nikawa natamani kuweka chini. Sasa watu wangu wa karibu nikawa nawashirikisha hicho kitu, wakaniambia hapana, we ni mwana wa Mungu, hutakiwi kuweka chini. Sasa anyway nikakubali. Baadaye nikashangaa tu siku naenda kutembea Kariakoo, nimechoka sasa. Nikakutana na dada mmoja yuko Kariakoo na yeye akaniambia anaondoka kwenye hilo duka alokuwepo. Nikamtia moyo sana kwa sababu kwanza ni binti. Kwa na mimi ni kiongozi wake by then. Nikamtia moyo sana. Baadaye akaniambia upasi kunitia moyo, nimekubali kweli, lakini naomba wewe kama unaweza njoo kae. Nimalizie kodi yake. Sasa kwangu ilikuwa ni ngumu kwa sababu kweli niliomba Mungu anipe mahali pa kuuza. Lakini sio Kariakoo kwa sababu na storia nyingi sana kuhusu kumiliki duka Kariakoo. Kwa hiyo ilinichukua muda kidogo kukubali, lakini baadaye namshukuru Mungu nikapata nguvu nikakubali. Kwa Kwa baada ya kukubali, sijui hela zilitoka wapi, nikalipa miezi 6. Baada ya kulipa miezi 6, mahali nilipokuwa wakabomoa. Nikaanza upya tena kutafuta sehemu nyingine, nikarudisha vitu nyumbani. Nilivyorudisha vitu nyumbani ikawa ngumu tena, na nikaona kama ile hali ya kwanza imerudi na naeka vitu vingi ndani. Nikadili na Mungu sasa. Niliomba sana watakatifu sana, kwa sababu sikuwa na hela yoyote. Na nikigusa frame naambiwa, kuna frame moja niligusa nikaambiwa kodi ni 600,000, kilemba milioni 5. Na wanataka cash na kodi wanataka mwaka. Pale sasa nikaona natakiwa kupractice imani. Kwa hiyo nikaomba sana. Nakumbuka nilijifungia siku 3 kavu. Nikaomba, baada ya kuomba nimeenda kwa lengo la Mungu, naomba fedha hiyo ya kilemba milioni 11 in such. Kwa hiyo nikaa na shida nayo. Vitu tayari ninavyo, lakini mahali pa kuweka ndo sina. Kwa hiyo nikaomba, baada ya kuomba nikashangaa, nimeenda kwa lengo la kuomba milioni 11, lakini nimeshangaa Roho Mtakatifu alinipeleka kuombea wazazi. Nikawa naombea sana wazazi. Baada ya kuombea wazazi, sielewi muda wangu wa kuombea hilo hitaji langu ilikuwa ni ndogo sana kuliko nilivyokuwa naombea wazazi. Siku 3 zikaisha, nikarudi. Nilivyorudi nyumbani nikaona kama kila kitu ni kipya. Kila kitu ni kipya. Vitu ni vile vile, lakini machoni pangu kila kitu ni kipya. Nikasikia tu amani, rudi kule kule Kariakoo kwenye frame ile ile nilokuwa nimeenda kwenda kuulizia kodi. Nimeshangaa, nimefika kule kilemba kikaondolewa, ikabaki kodi peke yake. Hapo ndo nikaona wow, imani yangu kainuka. Nilivyorudi nyumbani 600,000 ndo kodi, wanataka kodi ya mwaka ambao ni milioni 7 na 200,000. Kwa hiyo mimi pocket nani saving yangu iko milioni 3. Nikiangalia milioni 3 na kabla sijaenda kuomba nilikuwa na milioni 3. Nilivyoenda kuomba nikawa na shida milioni 4 na 200,000. Kwa baada ya hapo nikarudi nyumbani, nikashangaa mdogo wangu wa tatu, yeye ni mfanyabiashara Kariakoo, ana muda mrefu kidogo. Nikashangaa akaniambia, dada njoo, nataka nikusupport na milioni 3. Nikamshangaa sana Mungu. Nikashangaa tena baada ya muda mfupi babangu akaniita nyumbani, akanipa akanisupporti milioni 6. Kwa hiyo nikawa na zaidi ya hela ambayo nilikuwa naitaka. Kwa hiyo from there nikawa nimelipia ile frame sasa, ndo nikawa nimeingia Kariakoo na sasa hivi nakaribia mwaka mmoja. Hiyo ndio safari yangu fupi.
Makofi mengi tafadhali. Sasa kabla hujaendelea, naomba mpe mic Basilisa. Kuna mahali uliandika ukasema kwamba sometimes the biggest opportunities are right there where we are. Sasa huko kuna Kariakoo, kuna China. Kwa mtu ambaye hana mtaji kwanza, hana mahali pa kwenda kukimbilia, kama hivi dada yake alimsupport milioni 3, baba alimpa milioni 6, aanzie wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Gerard, mimi ni mwandishi kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi naomba ni quote kitu kimoja baba aliwahi kukisema. Sikumbuki kama wote tutakikumbuka, lakini kuna wakati kabla sijakuwa na biashara, sijakuwa na kitu chochote, nikiwa nimechoka sana. Madhabahu bado ilikuwa iko upande ule pale. Baba alisema hakikisha kwenye maisha una akili kichwani, pesa mfukoni, Yesu moyoni. Hiyo sentence baba alivyoisema mimi sikuichukulia kwa udogo. Bahati nzuri mimi baba na mama wakiongeaga, yani huaga nachukulia kwa upana. So alichokimaanisha ni nini? Sisi tunasema tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu ana akili. Sasa kama tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kwa nini tusifanikiwe? Kwa hiyo hiyo ya kwangu ni najibu swali lako. Kwa nini nakwambia kwamba opportunities ziko pale ulipo? Tumezoea kusubiria fursa mpaka tuzione kule, tuzione pale. Lakini inawezekana ukimwomba Mungu na ukifanya kwa imani, pale pale ulipo kuna fursa Mungu atakuonyesha. Nilimaanisha hivyo kwamba Nilikuwa nazungumza na wanafunzi wa chuo, nikamwambia huko chuo Wachina wametuletea teknolojia kwa wanaipambanua sana teknolojia. Lakini kuna mtu hafahamu kwamba Mchina sasa hivi ana portable printer ambayo wewe kama ukiwa pale chuo ukainunua ile printer kwa pesa ndogo sana, ni pesa ndogo sana inauzwa, lakini ukaweza kuwa unawasaidia wanafunzi wenzako pale kutoa kopi. Hautumii umeme, unaichaji kama unavyochaji simu. Kwa hiyo ile it's an opportunity kwamba ukiwa chuo unaweza ukawasaidia wenzako, ukawasovia wenzako na zile assignments za zimamoto, lakini pia umepata pesa. Ndicho nachokimaanisha nikisema kwamba opportunity tunazo pale pale tulipo. Yamkini unapika keki, hauna wateja wengi. Kanisani kuna mabinti wangapi? Wako wengi sana. Kuna wakaka wangapi? Wako wengi. Unaweza ukatengeneza dokumenti yako ambayo ikawa inaonyesha stages za kupika keki aina fulani na aina fulani. Inawezekana kuna mwingine ana mtaji pesa lakini hana mtaji wa elimu. Kwa hiyo wewe ukatake opportunity ya kufundisha wale vijana kwamba mimi badala wewe ukalipe 300,000 au 600,000 kwa beka fulani ya kufundishe, mimi nitawachaji nyie shilingi 15,000 kwa kila kichwa, lakini nitakufundisha stage moja mpaka ya mwisho. Wakitokea vijana 10 katika ile 15,000 una kiasi gani? Una kiasi ambacho kinakuwa. Kwa hicho ndo ninachokimaanisha sana nikisema kwamba opportunities ziko pale, kwamba tumia uwezo na akili na hekima ambayo Mungu amempa kila mwanadamu. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na akili wala hekima. Mungu amempatia kila mtu, na sisi kama waamini tunapaswa kuwa watu wa kwanza kuamini kwamba tunapaswa kufanikiwa, na kufanikiwa ni jukumu letu na ni lazima, kwa sababu tayari tuna Mungu tunayemwamini. Kama wa mataifa wanafanikiwa, kwa nini sisi ambao tunaomba na Mungu, tunasoma Biblia, tunamuishi Mungu, kwa nini tusifanikiwe? Niruhusu nikusomee mstari mmoja.
Karibu.
Ukisoma Mithali 16 sura ya 3 inasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Sio mimi nimesema, ni Mungu, ni neno la Mungu limesema. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, nadhani ni Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka 28, inasema tukaongezeke. Wakristo wengi tumekuwa tunasoma neno kuongezeka katika uzao, hatusomi kuongezeka kwenye mambo mengine. Tunaibind Biblia kwa namna ambavyo sisi tunataka tuielewe, lakini si kwa namna ambavyo na upana Mungu anaouwazia. Kumbe Mungu anavyosema ukaongezeke, ni ukaongezeke katika familia, ukaongezeke katika uchumi, ukaongezeke kwenye kila kitu. Kwa sababu mpaka amekupa ameruhusu ukavuta pumzi ya leo, Mungu anakutakia chema na anakuwazia chema. Kwa hiyo anaposema kwamba tumkabidhi sisi mawazo na kazi zetu, yeye atayafanya. Mungu anataka imani. Biashara ni tendo la imani. Ni kitendo ambacho unatoka nyumbani, hujui mteja atatoka wapi. Unafanya assumptions kwamba watakuja, lakini una imani kwamba nitauza na nitapata faida. Atatoka mashariki, atatoka magharibi, lakini nitauza na nitapata faida. Kwa hiyo ndicho kitu Mungu anachotaka tukifanye. Na pengine naweza nikaongezea kwamba imani huwa ni tiba ngumu sana. Imani ni tiba nyepesi sana. Inategemea na wewe unaichukua kwa mrengo gani. Ukiamini Mungu yupo, utaamini. Ukikutana na mtu akakwambia acha nitende mabaya yote niyatendayo, lakini kwani Mungu una uhakika utamkuta? Lakini kuna wewe ambaye unakuja ibadani, unasali, haumuoni Mungu, but you feel presence of the Lord. Kile ni imani. Ile ni imani. Yani you don't see God. Hatumuoni Mungu amekaa hapa au amekaa pale. Namuona dada Happy amekaa pale, namuona Pastor Naomi, Pastor Moyo, wote nawaona kwa macho ya nyama. Lakini Mungu na feel nikiingia tu pale mlango, hata nikiingia pale getini, I feel presence of the Lord kwamba Mungu yuko mahali hapa. Anga hili lina Mungu. Kwa hiyo biashara ni kitendo cha imani. Ndio maana kwamba mimi huwa naamini kwamba popote ulipo kuna fursa. Popote unapokanyaga na Mungu amekupa kibali cha kuweka miguu yako, pana fursa. Ni wewe tu kuamua kumuwaza Mungu kwa mrengo upi.
Makofi mengi basi, makofi mengi.
So Pastor Yohana, Apostle Ndegi mara zote huwa anakutolea mfano hapa wa jinsi ambavyo ulikuja hapa na siku ambayo unafunga ndoa na Pastor Keti, huwa mara nyingi anatandika ile suti ambayo alivaa. So nataka utuambie kutoka kipindi kile wakati game liko tight, hakuna kitu kinaenda, mpaka hivi sasa, hiyo safari, huo mchakato ulikuwaje?
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kweli nikuja hapa nikiwa wa kawaida kabisa, wa kawaida sana, lakini nikuja hapa nikapata kazi ya kuajiliwa, nikaajiliwa. Hiyo kampuni ni miaka kama 15 kwenye hiyo kampuni kwa hapo. Lakini nimekuwa nikifanya kazi kwa uaminifu kwenye hiyo kazi ya watu. Yaani nafanya kazi kama ya baba yangu. Najitoa to the maximum. Ili tu sababu nishasikia Biblia inasema hivi kwamba hivi ukiwa mwaminifu kwa mambo ya wenzie, Mungu atakupa ya kwako. Kwa hiyo nikafanya kwa muda mrefu lakini sioni matokeo. Nataka kuanzisha kitu cha kwangu na kwama. Kitu cha kitu kwama sina idea yote sasa nifanye kitu gani. Huyo mke wangu akaniambia kwamba hivi kazi ambayo unaweza kuifanya ni ile ambayo unafanya sasa hivi. Usema uanzishe kazi mpya ambayo hata huijui, itakuchukua muda, itakukatisha tamaa. Bora hiyo ambayo unaijua umeajiriwa nayo ndio rahisi kwenda. Kwa hiyo nikachukua ile wazo kwamba hii kazi ninayoifanya sasa ndio nije nifanye hii, sababu naijua kwa kiwango kikubwa sana. Lakini sasa nikachukua hatua ya kwanza, nika partner na mtu. Tukaunda kampuni ambayo inasafisha kutoka kopa kutoka Kongo kuja Tanzania, alafu ipelekwe Belgium. Tukafungua kampuni hiyo ya commission. Sisi tunachukua kile cha juu tu kwenye kampuni ili iende. Imeenda sasa inataka wataalamu, na mimi sijasoma sana. Mimi ni form 6 tu na mwenzangu yule form 4, lakini tumeanzisha kampuni. Sasa hivi kama tafute watu ambao sababu kuna mambo ya communication ya email, wazungu wale email na nini. Ikabidi tumchukue hapa Ade. Nimechora Ade ni mtaalamu ambaye anajua sana. Ade, umeajiriwa ndio waje ufanye kwetu part time. Tuko tunakulipa kadri tunavyolipwa. Ade akafanya kazi vizuri, mende mende mende, lakini mwisho wa siku shida ile mizigo ikawa inaibiwa, kopa ikiibiwa, maana mnakatwa hela zenu. Sasa ikatukosti, kabidi kampuni mimi niache waendelee, nikamwachia Ade na yule jamaa waendelee. Mimi nikasema bwana mimi acha nifanye ni concentrate mambo ya ofisini kwanza. Kwa hiyo nikana sana mimi namwangalia tu sasa boss tu anafanya nini. Sababu nimeingia kwenye kampuni gari zikiwa 8 tu, malori yako 8. Sasa hivi tuna 110. Kwa hiyo nilikuwa namwangalia anafanya nini? Mbona huyu hajaokoka? Mbona mambo anafanya nini? Sasa mimi nijifunze kitu. Siko hapa tu kujifanya kazi, lakini pia nijifunze kwa huyu jamaa. Lakini afisini bosi anachofanya nilichokuwa najifunza pale kwamba hivi yeye anakopa. Yeye kwanza alikuwa na familia yao, walikuwa na pesa, kwa hiyo alipata pesa kutoka kwenye familia. Kwa hiyo lakini bado hazikutosha. Kuna hii field yetu inataka pesa kweli kweli iweze kwenda. Lakini hicho kidogo alichopewa alikwenda nacho hicho hicho mpaka hivi leo. Lakini sikamwambia bosi, sasa kana pata nafasi namuuliza maswali. Mbona unafanya kazi mabenki mengi hivi, kila benki sasa hivi hawa benki hawa zile hela zenu mnazoweka nyinyi maskini nyinyi ndio sisi tunazichukua sisi, wanatupa sisi. Yaani sisi nyinyi mtaweka zile savings zile accounts, wao wanachukua zile pesa, wao ndio wanapewa riba ndogo, wanafanya biashara. Kwa hiyo cha kwanza alikuwa haogopi. Nikasema sasa mbona unachukua hela nyingi sasa hivi? Kwa mfano mimi nataka milioni 300. Sichukui milioni 300, haitaweza kufanya mambo kurudisha pesa za watu. Anasema kama nataka milioni 300, lakini nachukua milioni 600. Ili milioni 3 nyingine ile pale ile inakaa kwenye akaunti nyingine kabisa pembeni kwa ajili ya marejesho wa mwaka mzima labda. Ili kwamba hii inazalisha huku akosi marejesho. Umeshaona? Kama oh, that's the point. Kwa sababu akamwambia okay. Kwa hiyo akitaka bilioni 1 anachukua bilioni 1.5. Ananunua magari. Yanaenda. Kwa hiyo nikaa najifunza. Naona yani alikuwa sisi kwenye vitu. Sasa nikapia kipindi mimi sasa nikapata hamu sasa, sasa naanzaje? Nataka mimi ninunue magari sasa naanzaje? Pesa nilikuwa tegemea siku moja bosi anasema hivi, ili gari bovu bovu chukua na wewe uanzishe. Nimeomba sana hiyo kitu haikuweki. Sasa mnaona watu wanapewa magari sio? Sasa nimekuwa mwaminifu lakini sipewi hiyo gari nianze, hamna.
Sasa nikawa nawaza kwamba Mungu nipe tu pesa nifanye hii kitu hii. Sasa naanzaje? Siku moja nikakutana na mtu mmoja. Baba, mimi nataka nifanye hii kazi lakini sina, sijui hata naanzaje. Akasema wewe tafuta hela, mimi nitakupa gari la kuanzia. Lakini unipe hela, sikupi bure, kupa bure utalemaa. Ama cha ushikaji hapa, tafuta pesa nusu leta hapa. Nusu yenyewe anakuambia milioni 15 ndio nusu hiyo. Hiyo ni gari tu na trailer ongeza milioni 5. Kwa hiyo na milioni 20 ndio nusu niletee nikupe gari. Sasa pesa inapatikana wapi? Nikarudi kwa mzee. Mimi kila kitu changu mimi lazima nimshirikishe mzee. Niambia baba, nataka nifanye biashara fulani lakini sina pesa, lakini naona hii biashara nataka niifanye. Kwa sababu kwa nini namwambia? Nimwambie kusudi hata baadaye ikiharibika, nikamwambia baba niombee, anaijua tayari. Sio nakwambia baba niombee, hata muombe kuhusu nini biashara yangu, biashara gani? Hajui umeanzia wapi. Kwanza labda akikwambia hivi biashara hii usifanye, hutaweza, fanya hii. Ndio maana ibidi niende kwa mzee baba Apostle, yani ndio maana hiyo. Akaniambia hivi kafanye utaweza. Ingia. Kwa nikaingia kwamba kama Mungu ameniambia nenda utaingia, nenda utaweza. Kwa nikaingia pesa sasa. Mimi nilikuwa wakati huo na magari mawili, na gari la kwangu mimi na gari la mke wangu. Sasa nikapata wazo, nikabidi muone Peter Anase. Peter ni mtu mzuri mambo ya finance ya microfinance. Peter ni mzuri sana. Nikamwambia Peter, mimi nataka pesa ya kukopa. Akasema una ni gani? Nitoaje bond? Kitu gani sasa nini? Nikasema mimi sina. Akasema ile gari yako ile ni pesa ile. Akasema Mungu wangu, ni gari tena? Akasema hiyo gari yako ni pesa hiyo. Tunakwenda kule anakupa hela unayotaka, unapata kidogo kidogo ufanye biashara. Ngambia nipeleke. Tukaenda pale. Nikaelezea, akasema leta gari. Gari ukasaminisha, akasema kwa hii gari yako milioni 20 unapata. Nikasema nipeni milioni 20. Nikasema nipeni 15. Wakanipa 15. Nikamwambia mke wangu sikiza, tuna magari mawili. Hapa tunatafuta pesa. Lakini pesa sisi tunayo. Hii gari yako moja tuiuze, tuongezee mtaji. Tutatumia gari hii. Kama nikiwa mbali utapanda Bolt, lakini tupate pesa tufanye biashara. Akasema sawa, tukauza gari yake, tukaongezea mtaji pale. Tukampa ile mtu alikuwa nani? Anatudai pesa. Tukaanza kazi. Kwanza kazi, akili yangu yote iko ni kuanza kwenda Kongo. Kwenda Kongo ni gari inatumia kama mwezi na miezi hadi miezi miwili. Sasa kumbuka miezi miwili bado una marejesho ya kila mwezi. Kichwa hapa kinauma, sasa unafanyaje? Lakini sasa madam baba kaniambia nenda, acha niingie hivyo hivyo, nikaingia huko. Nikapiga trip moja, gari ilichelewa. Yaani irudi kana pesa nzuri tu, nikalipa ile miezi ya kwanza. Lakini wakati huo pia katika ile hela niweka hela nyingine ya marejesho miezi minne nisisumbuke kwanza. Sababu shida ndio hapo kwenye ile miezi ya marejesho. Ikifika tu afu ndio unazalisha bado utakosa. Kwa hiyo pesa nilikuwa nayo nyingine ya marejesho. Miezi mitatu, miezi minne ya kwanza ile hakuna shida, hakuna stress. Kazi ikaendelea. Mtu mmoja akasemaje, usiende Kongo, fanya hapa Dar es Salaam hapa hapa tu kuna kazi ya kutoka Dar es Salaam, kutoka Ubungo kwenda bandarini. Ubungo bandarini. Nikaingia kazi hiyo, kidogo ikawa nzuri. Ikaenda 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 ikapata pesa nyingine. Nikanunua gari nyingine tena. Zikawa mbili. Mbili zinazalisha pesa ndio, lakini bado kuna stress. Kila hatua ni tuko usikate tamaa. Na kipindi ilifika hatua nikasema hivi magari yote nayauza. Kichwa kwa kinaniuma. Yaani nasema kiti anasema hivi, baba si alikwambia uende? Hata Ibrahim pia aliambiwa atapata mtoto lakini hakuambiwa lini. Kwa hiyo just go. Lini Bwana atajua mwenyewe. Kwa hiyo mambo yakiwa magumu namwambia mke wangu. Yaani hapa gari imeharibika natoka spare 600,000, 700,000, milioni. Anasema wewe ndivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nakwama naenda, nakwama naenda. Kwa kile kipindi nikaseto. Sasa hali imetulia sasa, nimeweza kumanage, nimeweza kwenda, mambo yanaenda. Kwa hiyo it was hard, lakini nataka moyo. Kuna biashara ukiingia faida huioni hapo hapo. Na kama ukiwa na moyo mwepesi utaishia njiani. Kwa hiyo nilikuwa napambana usiku na mchana, unaomba afu kesho gari inaharibika. Nasema uff. Afu kitu kinachoharibika 500,000, 600,000. Sasa kuna kipindi katoka hivi, yani unachukua mshahara unaweka huko. Familia unaisahau tena chakula.
Unapindi mpaka yani watu watakuwa waende shule, lakini kuna kampuni huku inayumba. Sasa unafanya kipi? Watu waende shule kwanza au kampuni iende upate ada uende huku? Kwa hiyo ikamika nafumba macho huku na kaza kwenye kampuni huku. Kaenda level zingine. Sasa kwa sababu pia tukakwama tena. Kabisa niambia mama, una vikoba? Vikoba vyako wanakopesha kule? Chukua basi kidogo tuongezee hapa. Na uzuri kule level yake anaweza akakopa. Akakopa tukaongezea ndio sasa tukaseto. Na uzuri ule kwenye nini? Ila shida kubwa ni kwamba hivi hawa microfinance wana riba kubwa sana. Hata marejesho ni makubwa. Kwa hiyo ni vizuri kuanza nao, lakini ni stress kweli kweli. Yaani hao watu kwanza wanaombea tu ushindwe kwa taifa yako. Yaani nafikiri bwana wanaombea si ushindwe, si wafanye hivi sio. Lakini kasema hivi mimi sishindwi. Yaani kwa kipindi nilikuwa mpaka naambia Macha, mwanangu nimekwama hapa, hebu nipige tafu. Macha anasema bwana mwanangu nimebanwa. Yaani hapa we songa mbele tu mwanangu. Yaani si nimwambie huyu, si nimwambie huyu. Lakini kaenda ni mchakato. Kila kitu ili usimame labda upitie uandike historia kidogo, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Sio tunakwenda tu hivi. Kwa hiyo ikafika kipindi tukaseto sasa. Sasa ikabidi sasa niame microfinance. Nije kwenye mabenki sasa kubwa sasa. Benki tayari wanataka tayari magari yawe kwa majina ya kwako. Sawa? Wakaangalia sasa kipindi cha benki pia wanataka nini account iwe nzuri, yani statement ya pale ukiangalia wakute nzuri. Kwa hiyo sasa nikapata akili kwamba statement ya benki kama iwe nzuri, kila hela iweke benki. Kila pesa yote niweke benki ili ionekane kwamba ina mzunguko, ile account ina mzunguko, ndio hata benki kubwa wanaweza wakakupa pesa. Kwa nikakwenda nika qualify hiyo vitu. Sasa niko ni process kwamba sasa wanipe pesa hao sasa. Sababu kwanza uzuri wa benki riba zao ni ndogo sana. Tofauti na microfinance. Yaani mimi siwezi kama na biashara wanakopa hela nyingi, microfinance wanaumiza vichwa kweli kweli. Sababu wanataka hela yao, marejesho yao ni makubwa. Alafu biashara zetu hizi mpaka mwisho wa mwezi ndio ulipe kwa invoice. Una mchakato huo. Lakini nikatoka huko sasa nikaja kwenye benki. Benki wakaangalia statement ni nzuri. Yaani huyu mtu anakopesheka sasa. Umeona? Kwa hiyo sasa hapo sasa ndio kuzuri, sababu riba ni ndogo, alafu marejesho ni madogo pia. Benki inaweza kukupa hata milioni 50. Yaani nakwambia hivi urudishe milioni 1.500 kwa mwezi. You can see. Umeona? Kwa hiyo hiyo yote nimejifunza, lakini kupitia pale ofisini kwetu. Bosi anafanya nini? Anakwendaje? Kwa hiyo pale ambapo umeajiriwa usifanye tu kazi, nifanye kazi huko unajifunza pale mkurugenzi wako anafanya nini? Kwa hiyo usifanye tu wewe unafanya tu ili mradi, lakini kwa huko pale Mungu akuweka pale ujifunze kitu. Sasa nilipogundua kwamba nataka nijifunze kitu ndio nikawa sasa na concentrate kweli kweli. Hapa kuna kitu gani? Hapa kuna nini? Anafanyaje hapa? Nikipata nafasi kukaa naye hivi namuuliza maswali. Lakini kumbe kwa faida yangu mwenyewe. Ndio maana mpaka niko hapa nipo leo.
Makofi mengi tafadhali. Kwa hiyo hiyo ni kwa kusema kwamba kwa mfanyabiashara kwanza ni muhimu kuingia katika mifumo ya kibenki, kupitisha fedha zake huko ili aweze kujitengenezea uwezo wa kukopesheka baadaye.
Yes. Sababu benki kuna sifa moja hapo ni akaunti yako, je, ina mzunguko? Sio umeweka hela mwezi huu mpaka mwezi ujao. Kuna nini? Lakini unataka angalia hivi huyu kwa mwezi hata kama ufanya kile zimeingia sawa, zimetoka, zimeingia, zimetoka. Huyu mtu ana mzunguko mzuri kwamba kwa mwezi at least anaingiza milioni 5. Sasa hawezi kushinda marejesho. Umeshaona? Kwa hiyo ni hivyo mtu wa Mungu.
Kwa hiyo hata kama kuna mwanafunzi hapa ambaye labda anatumiwa fedha zake za matumizi ya chuo, ni vyema akaanza kuzipitisha benki, anatoa hivyo, sio?
Kabisa. Usitumie mambo ya Tigo Pesa haya vitu vidogo, lakini weka statement yako iwe itune statement yako, itakusaidia baadaye. Hata kama sio leo, kuna siku itakusaidia baadaye huko. Sababu hao watu, sababu si wengine kutoka familia ambayo baba hawezi kukupa pesa, baba hayupo, unategemea ni hao wa benki. Ni swala la akili tu. Mko na mtu anakwama kwenye marejesho, hajakaa kaangalia atakuwa achukue shilingi ngapi afanye nini. Lakini nishakupa trick hapo kama hivi, ukienda kuchukua pesa benki, usichukue fixed amount ya biashara. Chukua pesa ambayo itakufanya miezi minne mitano ya kwanza una hela marejesho. Ambapo ule mtaji wako labda mfano mtaji wako ni milioni 5. Usichukue milioni 5 kamili, itakusumbua. Chukua milioni 10, ile milioni 5 nyingine pale ifanye kazi ufanye nini? Kukava marejesho ya miezi mitano ya kwanza, sababu ndio miezi migumu, watakuwa hapo uzalishe, urejeshe. Sasa bora uzalishe tu, kwa sababu marejesho yapo kwa ile miezi mingine, ndio unaweza kwenda kupitia hapo hivi.
Nice, makofi mengi tafadhali. Swali langu la jingine, japokuwa umetupeleka kasi sana, kipindi ambacho Mkristo ambaye yuko hapa hana kitu, inatakiwa awe na mtazamo gani ama inabidi awe na hali gani ili mpaka sasa ifike hatua ya kufikia hatua kama wewe hivyo mpaka kupata ajira na kuanza kufanya biashara na kuanza kuzungumzia mamilioni? Kwa sababu kuna watu ambao tuko nao hapa, hata hiyo kusema kwamba awe na gari la kuweka kama dhamana ni mtihani. Sasa kipindi ambacho hana, inabidi awe na hali gani ya ndani ambayo inamwezesha sasa kufika mpaka viwango hivyo?
Mimi kuna kitu kimoja kwanza, kuna siku moja kuna miaka kama 2014 15 hivi. Baba alituita hapa mbele mimi na mke wangu. Akasema hivi, mtakuwa matajiri sana nyinyi. Mungu atawabariki sana nyinyi. Lakini tumekaa miaka si 10 hamna kitu. Sasa siku moja mtu mmoja akafundisha hivi, Mungu akisema kitu lakini pia lazima umkumbushe, lazima udai. Hiyo sababu si haki yako. Mwambie Mungu useme nitakuwa fulani. Sio umekaa tu unasubiri Mungu wa nini? Mungu akana alikwambia hivyo kwanza ata lazima kwanza ujue kwamba hivi kwanza ni haki yako kupata. Madhabahu imetamka hapa. Kwa hiyo kuna haja ya kuvidai kwamba mtumishi wako alisema, kupitia mtumishi wako uliniambia mimi nitakuwa hivi. Sasa imefika wakati ile hali za kuzika katika ulimwengu wa mwili. Umeona? Kwa hiyo tukawa tuna maombi, tunaomba kwamba sasa ni wakati sasa tutaka tuone kwa macho, sio tukusema tu hivi. Kwa hiyo tukua sasa tukaja na ujasiri kwamba iko siku tutatoka. Iko siku tutafanya kitu fulani. Si tu wetu na nini. Kwa hiyo kwanza ujasiri uweze kujenga ndani kwanza kwamba mimi kumbe mimi ni tajiri. Sasa hao. Kwa hiyo ikaanza kujenga kwanza ndani kwamba nikawa siogopi na ujasiri wa kuiendea mambo. Yaani siogope chochote. Sababu nasikia mbona watu wengi huko wana nini? Yaani pia nikaa nasoma stories za watu waliofanikiwa. Sasa mimi nilianza hivi, sikuogopa nikaingia hivi. Kwa hiyo pia kupitia kusoma stories za matajiri wanakupa akili nyingine. Wanakupa akili, kwa mfano nisikia story ya nani Dangote. Dangote alimpisha mtu kwenye city tu mchungaji. Akashuka kwenye ndege, akaacha mchungaji awai kwenda kuhubiri huko. Mchungaji akambariki. Kumbariki kuanzia hapo mambo akaanza kuondoka hivi. Kwa hiyo ukipita kupata stories za matajiri, hata kama sio kwa kisi tajiri, soma muangalie, tumwangalie mfano nani huyu nani Azam. Alikuwa anachukua maandazi ya watu, anafunga nailoni, anatuzia sisi, anachukua shilingi 10, akizoka anachukua, akifunga nailoni anauza shilingi 20. Hiyo si akili. Kwa hiyo akili unaweza kusema kila kitu ni akili, lakini Mungu anakupa wewe watu. Soma habari za mtu fulani. Au hata kwa Biblia kuna wafanyabiashara kwenye Biblia wapo. Sawa. Kwa kikubwa mtu wa Mungu uondoe uoga. Uondoe huo kwamba kuna swali iko hivi, nikichukua pesa nikishindwa je? Kwa hiyo sasa hivi nikifanikiwa je? Kwa nasema hivi naanza hivi nikifanikiwa je? Sasa kusema hivi nikishindwa je? Kwa hiyo hiyo neno nikishindwa sitakuliona kwangu. Biblia imesema hivi mara 365 usiogope. Kwa hiyo mimi sikuogopa. Mtu akamwambia hivi, umechukua pesa ukishindwa je? Nikamwambia siwezi kushindwa. Mungu yuko na mimi, siwezi kushindwa. Kwa hiyo cha kwanza ni jijengee kwanza ndani. Na kingine usifanye biashara ambayo hata huijui kwanza. Ile ambayo unaijua ndio nzuri ya kufanya. Kwa biashara nyingine hapa ambayo hata hujui watu wanafanya fanya vipi, wanapata vipi, itakusumbua kwanza. Huenda ni nzuri lakini itakusumbua. Lakini ile ambayo unaijua ni nzuri, hiyo hiyo ndogo inakupa nyingine. Kwa hiyo tuliposogea mbele kidogo nikasema hivi, nifungue biashara nyingine ndogo ndogo. Ngona mke wangu anapenda kupika. Hebu kwa ninunulie vifaa vya awe catering wa kweli, kuanzia vifaa na kila kitu. Kwa hiyo nikaamua kuwekeza kwake naye, nikamnunulia vifaa vya kisasa vya catering. Vitu biashara hiyo hiyo huku nayo ufanye. Kwa sababu pia tunafanya catering. Na mara ya kwanza nafikiri ilikuwa mwezi uliopita tulipata kufanya kazi kwenye harusi watu 150. Anaandika, anafuta, anaandika, anapiga bajeti watu 150. Sababu ashazoea watu 10, 15. Sasa 150 kwenye harusi, afu ni kubwa tu. Ikabidi apate advice kutoka kwa makatala wengine. Sasa anaweza kwenda. Lakini nikamwambia hivi, no, peke yako huwezi kwenda. Uliza wale makatala wale waliokuwa wa juu wanafanya nini, wanafanyaje? Wakampa idea, wakapangia budget, akasema basi sasa hivi anaweza kwenda mwenyewe. Kwa ni vizuri usiitie nini wewe mwenyewe kama wewe nunda, uliza kwa watu waliofanikiwa, utafanikiwa na wewe.
Makofi mengi tafadhali.
Naomba nichangie, niongezee hapo alipoongea Pastor Yohana.
Ndio.
Kuna kitu ambacho sisi tunashindwa kukipractice, lakini tukikipractice ni kitu kizuri sana kwenye maisha. Kuna mitaji aina tatu. Kuna mtaji watu, Kuna mtaji pesa, kuna mtaji mawazo yako. Sasa kwa muamini ambaye anataka kuanza, yamkini huna pesa lakini una wazo. Tafuta mtu ambaye ana pesa, mkashikamana, tuondoe ubinafsi. Tukiondoa ubinafsi wa kuona kwamba kwa nini mimi tu, siwezi kumshirikisha bana Gumbo hapa. Gumbo siwezi kufanya hivi, lakini kumbe nikimshirikisha Gumbo lile wazo, yeye ana pesa. Alafu tukaja hapa kwa Pastor Yohana, ana kijiji chake hapo nyuma, tukipeleka ile idea, wewe ukaweka pesa, tunakuwa tumefanyaje? Tumefanikiwa. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho wengi tunashindwa kukipractice, lakini ukiangalia mataifa mengi mimi ambayo Mungu amenibariki, nimetembelea, nimekutana nao, wanafanya hivyo biashara. Mchina kuna kaka hapa anauza t-shirt, kuna mtoto wa mjomba hapa, kuna binamu hapa. Kwa hiyo ukichukua pesa 500 hapa, ameishiwa nazo, utasogea kwa mtoto wa mjomba, utapata, utasogea kwa mtoto wa shangazi, utapata. Kwa mwisho wa siku wewe mahitaji yako yanakuwa yametimilizika kwa kupitia wale. Na ukiwauliza nakwambia we are all relatives. Lakini kinachowasaidia ni nini? Hakuna ubinafsi. Lakini pia tuache kuogopa. Sisi tumekuwa na imani ya kwamba mimi nikiwa nauza nyanya hapa siwezi kuweka genge lingine hapa, bila kuelewa kwamba mimi nitaenda lile eneo kwa sababu najua nikikosa kwa mtu A nitapata kwa mtu B. Sehemu ambapo kuna genge moja ni ngumu mimi kwenda, what if nikamkuta amefunga? Lakini nikaenda sehemu nikakuta kuna magenge mawili matatu, na uhakika kwamba nitakosa la kwanza, nitaenda la pili, la tatu nitapata mahitaji yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tuwaze, tusione kuna biashara unaiga. Hakuna biashara mpya. Hakuna biashara ambayo imetoka mtu ameianzisha peke yake. Lakini cha pili pia, narudi kwenye teknolojia. Tusitumie teknolojia kama mwalimu wa kwanza. Mwalimu wa kwanza ni imani na mawazo yako unavyowaza. Teknolojia iwe kitu cha kukusaidia wewe kuescalate kutoka katika nafasi moja kwenda nafasi ya pili. Hii nitabase kwa vijana ambao waamini. Unakuta mtu anatumia kama hii mitandao ya AI, yani unatumia kitu una base mawazo yako pale. Kwa hata akifikia mwishoni you don't see tena njia ya kuendelea mbele. Kumbe kuna wakati ungeachana na AI, ungeachana labda na movie, ukatoka hapo ukatembea mpaka hapo kanisani, ukakuta kuna uhitaji wa jambo fulani hapa in between, ambalo ikawa wewe ukawa solution provider wa lile jambo. Kwa hiyo tusitegemee sana mitandao, as much as teknolojia inatusaidia, lakini tuiweke na turudi kwenye kuamini kwamba option A kwenye maisha it's always option A, na option A yetu sisi ni hekima na karama Mungu alizoziweka ndani mwetu. Lakini pia tusiache kujifunza. Mimi wanaambia watu mimi bado nasoma na sijui kama nitaacha kusoma. Mungu anipe tu karama hiyo niendelee kusoma. Elimu ina nafasi yake. Tujifunze, tutafute watu wanaofanya financial literacy. Ukiona kuna makongamano labda ya kuhusu fedha, ukiona kuna kama hichi kitu kinafanyika kanisani, vijana jitokezeni. Kiherehere cha mafanikio ni kizuri kwenye maisha, sio kitu kibaya. Mtu utaweza kuona kwamba kwa nini huyu anaenda hiki, anaenda kwenye hiki, haya yanaandaliwa. Kuna saa ni Mungu anakupa neema ya wewe kuattend kile kitu ili uweze kupata knowledge, kwa sababu nitajua kwamba kwa nini nikakope hapa. Kuna mtu anafanya biashara leo anafeli, riba zimekuwa nyingi kwa sababu hakuwa na ile financial literacy. Lakini financial literacy inatolewa na taasisi karibu zote za kifedha sasa hivi. Mimi nitajua kwamba kwa nini nisikope kwenye microfinance kama alivyosema kaka Yohana, nikaangalia kwamba mke wangu ameinvest kwenye kikoba hiki, ameweza kuweka labda fedha zake zimefika kiasi fulani, tukope pale, badala ya kurudisha milioni 10 huku tutarudisha milioni 9. Kwa hiyo tumesave milioni 1. Kwa hiyo hicho pia ni kitu kikubwa sana ambacho waamini tunapaswa kufanya. Lakini pia kwenye huduma tunazotoa, ili kufanikiwa tunapaswa tufanye biashara huduma. Nitasoma tena mstari mmoja wa Biblia hapa unasema tufanye kwa moyo. Wakolosai 3:23 inasema tufanye kwa wema na kwa moyo. Fanya biashara, toa huduma ambayo wewe mwenyewe you can consume your products or your services. Kama you can't consume your services, achana na hiyo biashara. Kama you can't consume kitu unachokiproduce, unapika keki lakini ikifikia birthday za watoto wako unaenda kununua keki pengine za kwako huwezi kuzitumia, achana na hiyo biashara. Kwa hiyo ni Biblia inatuambia. Mimi leo na print t-shirts, lakini t-shirts zangu ndo ninazozivaa. Kwa nikimuuzia mtu na uhakika na ile products, nitamwambia kabisa ni t-shirt ambayo mimi naivaa, material yake iko hivi, iko hivi. Unauza chakula, je, ni chakula ambacho wewe watoto wako wanaweza wakala?
Baba yako mama yako anaweza wakala, baba na mama hapa wakija wanaweza wakala. Sio kwamba unapika chakula, mchicha umechukua umeukatakata, umeweka jikoni, haujauchambua, haujajua umechanganyika na majani, kwa sababu tunafanya catering service, watakao kula siwajui. Kwa hiyo kama pia huwezi, ni Biblia inasema, ni neno la Mungu linasema, fanya kwa wema. Unapofanya kwa wema, Mungu ataibariki ile kazi, kwa sababu Mungu ataona moyo wako umeuweka pale. Lakini usipoufanyia kwa wema, ukafanya for the sake ya kufanya biashara upate pesa, niamini mimi, hiyo pesa itapita mikononi na itapita upande wa pili, hautaiona imepotelea wapi. And lastly, biashara na chochote unachokifanya, hakikisha biashara yako au kazi yako inamrudishia Mungu utukufu na inafanyika kwa ajili ya ufalme. Kama biashara unafanya au kazi unafanya, sisi waamini ambao unataka ukue, kuna saa unawaza ukue, lakini ukipata biashara, biashara ndio inakutenga mbali na Mungu, biashara inakutenga mbali na ufalme, biashara inakutenga hata na kazi yoyote hapa kanisani. Yaani unaweza ukaitiwa hata kwa ujuzi wako tu, tusaidie jambo fulani hapa kanisani, lakini hautalifanya kwa sababu pale silipwi, pale sipewi chochote. Nikitoka kwenye masemina nikimaliza napewa kibaasha naondoka nacho. Kwa hiyo mimi nitaenda kufanya vile. Kwa hiyo pia Mungu saa nyingine anatupa mawazo, unavyotaka kuanzisha biashara, hakikisha kile unachokifanya kitarudisha kwa ajili ya ufalme na kitafanyika kwa ajili ya ufalme. Kama hakitafanyika hivyo, basi pia itakuwa ngumu kufanyika. Na biashara yako hakikisha pia unapopata wazo, hata wazo ukilipata kalitolee sadaka. Unapopata ile pesa inavyoingia, hakikisha pesa yako inagusa moyo wa Mungu kwa kazi za Mungu. Kama pia biashara yako na fedha yako, wewe unapata mawazo, Mungu nibariki, kesho nifungue kampuni. Alafu ile pesa ikiingia, yani ina mambo yako mengine yote, lakini chochote kwa ajili ya ufalme, pesa yako haigusi. Haitabarikiwa, haitakuwa, haitastawi. Kwa sababu yote hayo ni maagizo ya Mungu. Yani tukiiwaza Biblia kama nilivyosema mwanzoni, sio tu katika mrengo tunaotaka sisi. Biblia ni kitu, yani ni kitu ambacho kinagusa aspects zote za maisha. Biblia ina majibu ya kila kitu kwenye maisha. Ni biashara, ni afya, ni malezi, kila kitu yani. Kwa hiyo tuanzie hivyo na tufanye hivyo na tukisimamia kwenye hiyo misingi, sisi tuna nafasi ya kufanikiwa, na neno la Mungu limesema tutafanikiwa kwa sababu Mungu ametuambia atatufanikisha. Lakini pia tukiangalia hili anga huku juu ni kubwa, Mungu wetu ni mkuu. Yaani tumwaze Mungu kwa ukubwa wa jina lake, tumwaze Mungu kwa ukubwa ule. Kwa hiyo unapopata mawazo usijifanyie unyonge. Mimi nilianza biashara nikiwa pia sina ofisi, lakini niliona kwamba nilikuwa nafanya sales and marketing kwenye media. Kwa hiyo nikasema wateja hawa hawa kwenye media nitawageuza kuwa wateja wangu upande wa pili, kwa sababu namhudumia mtu vizuri, anaweza anakwambia hivi huna kampuni ya printing unaoijua inafanya jambo fulani. Kwa hiyo I saw an opportunity kwamba kama napambana kumtafutia printing company nzuri, kwa nini mimi nisianzishe? Lakini niliweka imani na nilimwambia Mungu, naomba unikuze, kwa sababu katika hili mimi nataka ukajitukuze, kwamba mimi kukuamini wewe sitafeli. Kwa hiyo nataka jamii ielewe na imuone Mungu huyu ninayemsema na kumtaja kila siku. Kwa hiyo nilianza bila chochote, bila ofisi, kwa imani, lakini nikawa nikipewa kazi pia uaminifu. Tumekuwa tunapata complaints nyingi sana, sisi tunatumia jina la Mungu vibaya kuficha, kudhulumu watu, kutapeli, kufanya vitu vingi. Lakini mimi nimwambia Mungu, naomba nisaidie kwa hiki hao walioniamini, cha kwanza nisiliaibishe jina lako, kwa sababu watu watasema walokole tabia zao za ajabu ajabu. Kwa mimi nilisema Mungu nisaidie nifanye kwa uaminifu ili nisilitukanishe jina lako na kila mtu akuone wewe kwa namna ya upekee. Nikakua, nikaona Mungu ananiinulia watu, nikaona Mungu ananipitisha kwenye, ananipeleka, Mungu ananiambia. Nakumbuka siku naenda kwenye tenda ya CRDB Bank, niliulizwa una capacity ya kufanya hii kazi? Sijui jibu la ndio lilitokaje, lakini niliwaambia tu naweza zaidi ya hapo. Nikapewa, wakaambia kuna pisi 5,000 zinatakiwa ziende Dodoma kesho kutwa. Nilikuwa na siku 3, sina pesa, sijui kama nitazikamilisha, sina ofisi, mashine nina outsource za watu. Lakini nilimwambia Mungu, hapa wewe unaenda kuinuliwa. Yaani hapa Mungu lazima wewe ukaonekane. Nilifanyagaje, ilikuwaje? That was njia yangu ya kunyanyuka. Mpaka leo naambiaga Mungu sijui, lakini najua ni wewe. Kwa hiyo pia tunavyofanya vitu Tumwamini Mungu, lakini tukipewa uaminifu tufanye kwa yani tutengeneze bidhaa na huduma ambazo sisi wenyewe tunaweza tukazitumia.
Branding ni nini? Tumpige makofi kwanza. Branding ni nini na kuna umuhimu gani kwa mfanyabiashara ambaye anaanza wa Kikristo, mfanyabiashara wa Kikristo ambaye anaanza biashara kutengeneza brand, kutengeneza chapa? Na je, watu ambao tayari wana biashara wameishaanza wanakosea wapi hasa katika eneo la branding na kufanya masoko, marketing?
Branding ni wewe kutengeneza naweza nikasema uhalisia wako, utofauti wako, yani utambulisho wako wewe. Utambulisho wako ni upi? Huwa nasema hauwezi kuhudumia dunia nzima. Ndio maana hata kwenye miziki tunaona kuna nyimbo za kusifu, tuna shout, tunashangilia sana. Kuna nyimbo za kuabudu, tunakuwa chini, tunajinyenyekeza. Kwa hiyo branding ni wewe kuupa utambulisho wa huduma na bidhaa yako, lakini kuweka katika namna ambayo hiki ndicho kitacho nitambulisha mimi. Sasa watu wengi tunavyoanza biashara, ikianza kukua ikatoa matawi, tunapata kama mhemko wa ndani kutaka sasa niende huku niende kule, wakati bado hujajiestablish vizuri. Kwa mimi huwa nasema simama pale ulipo, tengeneza kijiji chako ambacho utaweza kukihudumia kwa ubora ule ule ambao kwamba leo nikipewa t-shirt 10 lakini nikaja nikapewa t-shirt 1000, atakayepewa t-shirt ya kwanza na akapewa t-shirt ya mwisho zina ubora ule ule. Hapo utakuwa umesimamia brand yako vizuri, kwa sababu mtu atajua kabisa nikija Nolan Champ napata ubora ule ule, sijafanya chochote. Kwa hiyo ndio maana tunamwona Coca-Cola mpaka leo anajitangaza. Sijui makampuni, tuseme makampuni mbalimbali. Coca-Cola ni brand namba 1 duniani na bado anajitangaza kwa sababu anataka brand yake ieleweke. Lakini ukirudi kwa Coca-Cola ana target group yake ambayo hajawahi kuibadilisha kwa zaidi ya miaka 10. Mimi nilofanya nao kazi sikuwahi kuona wamebadilisha. Coca-Cola, Sprite, Fanta wote ni kampuni sawa, lakini huyu ana age group yake anayotarget, huyu ana age group yake, huyu ana age group yake. Ndio maana tukitizama matangazo, tangazo la Fanta leo kalitizame vizuri ni tofauti na tangazo la Coca-Cola, kutokana na kwamba wamejua this is our market, these are our people tunatakiwa tuwa service na tunasimamia hapa. Kwa hiyo usitake kuwa, sio kitu kibaya, lakini yani nenda step by step kama alivyosema Pastor Yohana. Anzia step by step. Usipate mihemko ya kuona kwa sababu wateja wanakuja. Wateja wa ile ndege kule juu kesho nitakununulia ni wengi kuliko wateja ambao kiuhalisia watakuja na wata consume biashara yako. Na ukifocus katika hao, ina maana utashindwa kwa service wale ambao ni purchasers na ni decision makers ambao watakuja kwenye biashara yako. Kwa hiyo tunarudi pale kwenye biashara, hekima ni kitu kikubwa sana, na kusema hapana kwenye biashara ni kitu kizuri sana. Inawezekana ndio, haiwezekani ndio. Yaani usiahidi wateja kitu ambacho huwezi kukifanya. Wewe ni MC. Lakini leo mimi nitakuja nitakwambia kabisa kwamba tunahitaji 1 2 3, lakini unajijua kabisa kwamba sina DJ ambaye atanipangilia nyimbo hivi na hivi na hivi. Bora uniambie hizi sina. Sina DJ ambaye atapiga nyimbo za Kinyarwanda. Lakini labda tutafute, lakini kwa haraka haraka sina. Kwa hiyo sisi tutaenda na hii. Kuliko kumwambia mteja ndio, alafu akaja akakuta zinapigwa nyimbo za Kichaga tupu kwenye sherehe. Kwa hiyo kwenye biashara ndio ni jambo jema, inawezekana ni jambo jema kwa sababu ile unajenga.
Pastor, biashara ni kwa kila mtu ama sio kwa ajili ya kila mtu?
Inafika kwa kila mtu. Sasa Mungu amesema hivi, atabariki kazi ya mikono yako. Sio kwamba atabariki kazi ulipoajiriwa. Kazi ya mikono yako. Sasa mikono yako, biashara ni shida hapo ni kwamba biashara gani, sawa? Yaani biashara ni kwa kila mtu. Hiyo umeajiriwa ama una biashara pembeni. Hiyo kuna mwingine tu yeye ana biashara yake. Kwa hiyo biashara yako hiyo unaifanya hiyo ifanye kwa uaminifu. Dada akasema kwamba hivi, yani ifanye katika ubora. Kama ni mama ntilie, kuwa na vifungashio vizuri basi, sio sahani ya mama ntilie imechanuka chanuka, hapana. Fanya katika ubora na hiyo inakutoa. Kwa hivyo biashara ni kwa kila mtu. Sababu Biblia imesema hivi, itabariki kazi ya mikono yako. Sasa kama mikono yako ni ile ambayo unaifanya inakupatia kipato, ndio hiyo. Kwa hiyo kama umeajiriwa, anambariki yule bosi wako.
Sawa, unafanya ile lakini anambariki bosi wako, lakini wewe labda uwe na chako cha pembeni cha kuweza kujipatia kipato, kwa sababu mshahara na experience mshahara for miaka 15 haitoshi.
Yeah.
Yaani kila wakiongeza unafurahia ndio, lakini mambo pia yanaongezeka.
Yeah.
Sawa. Lakini kuna kitu cha muhimu hapa kwenye sisi ambao tumeajiriwa. Na mtu alituambia kwamba hivi, ukitaka kuna mwingine akishapata kazi kidogo tu ile kazi aliyoajiriwa anaacha. Hutaki kuacha kazi ile mpaka hivi hiyo biashara unaifanya ikuweze kulipa wewe mshahara wako. Ile mshahara unalipa ofisini pale, hiyo biashara ikulipe wewe na wafanyakazi. Lakini sio una biashara pembeni unasema mimi bana bosi ananisumbua, naachana naye nafanya biashara yangu mwenyewe, itakushinda. Ile biashara uliyoajiriwa unataka utoke mpaka hii huku huku isimame yenyewe, yani ikulipe mshahara unaolipa ofisini, alafu iwe na ziada nyingine ndio unaweza ukaenda huko sasa. Lakini kama bado haijajiweza alafu unaacha kazi, Mungu wangu utakumbuka kazi siku moja. Kwa hiyo biashara ni kwa watu wote, inapendeza sana kama Biblia inavyosema.
Nice. Makofi, makofi. Unaongezea, karibu.
Yeah. Mimi naamini mtu yoyote mwenye taarifa sahihi ya kile ambacho anaenda kukifanya ni mfanyabiashara. Mradi usikurupuke. Ukiwa una kitu sahihi, yaani unaelewa kile unachoenda kufanya, utafanya kitu sahihi. Kwa sababu watu wengi wanafanya biashara kwa kusikia, lakini sio kufuatilia. Ukifuatilia, ukijua unafanya vitu sahihi na biashara itasimama. Tunapata hasara sana kwa sababu tunapata taarifa tu kutoka kwa watu. Mimi nimepata hasara sana kwa kupata taarifa tu za mtu. Mnakutana, mko pamoja, anakwambia hiki ukifanya hiki kuna faida, ukifanya hivi. Lakini ukifanya kwa kuwa una taarifa unaenda kupata hasara.
Yeah.
Na ukipata hasara biashara utaona sio mfanya biashara. Lakini kwenye biashara kuna hasara na faida, ni sehemu ya kujifunza. Lakini kuwa na taarifa sahihi ya kile kitu ambacho unaenda kukifanya, utafanya vizuri na biashara itaenda. Kila mtu anaweza kufanya biashara.
Makofi mengi. Nina swali la kizushi Macha. Wewe uko pale Kariakoo kwa muda kidogo. Na biashara ambazo zinafanyika Kariakoo watu wanazizungumzia kwa namna tofauti tofauti. Yaani kwamba kuna nguvu nyingi nyingi ambazo zinafanyika pale Kariakoo kwa ajili ya kupata wateja na vitu vya namna hiyo, labda nguvu zingine za kishirikina na nini. Sasa wewe kwa muda wote ambao ulikuwa uko pale Kariakoo, haijawahi kutokea watu wakakushawishi kwamba ukatumia nguvu tofauti na ambayo unaiamini kwa ajili ya biashara yako? Na kama ilishawahi kutokea, ilikuwaje ukaishinda? Ulienda vikashindikana, ukarudi kwa Mungu, au ilikuwaje?
Namshukuru sana Mungu kwa sababu mimi nimeanza kuingia Kariakoo nimeshakuwa na ufahamu wa Mungu kwa kiasi, kwa kuwa kila siku naendelea kukua, lakini nishamjua Mungu. Kwa hiyo ile yote naona ni michezo. Pale naona michezo tu mingi yani, watu wanavunja nazi, watu wanachinja kuku hadharani, mnaona kabisa yani. Kwa hiyo mimi sijaona hata wanaofanya hivyo bado na wenyewe wanapambana tu. Mtu anafanya hivyo lakini humuoni ameongezeka kihivyo yani, unaona tu naye anapambana, mko wote mnakutana mabenki, mnakutana kwa hivi. Bado kwa hiyo sio sahihi. Mimi nadhani kwa mimi, kwa imani yangu kwamba kila kitu ninachofanya namshirikisha Mungu, natoa zaka, ninahusika na ufalme, Mungu anafanya yote. Yaani hakuna ushiriki. Hii ni vitu vingine, ni michezo, ni macho tu. Hakuna kinachofanyika kwa usahihi zaidi ya Mungu.
Walisha kukushawishi?
Naona kwa sababu niweza kukuta jirani yako hapa unakuta manyoa, kwa hiyo unajua kabisa kitu gani kimeendelea, au unakuta maji ya rangi, au unakuta damu.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo tu masokoni. Sokoni kuna vitu vingi tu vipo vinatokea.
Yeah.
Nishamuona mtu amechinja kuku, amevunja nazi, hapo mnaona, kwa sababu ile mkishangaa ndio anasema ndio imetiki.
Yeah.
Kwa hiyo anafanya mbele yenu ili nyie mshangae muone. Au anachinja kuku anarukaruka pale, watu wanakimbia nini? Anasema jambo lake ndio linafanyika, lakini hatumuoni kuongezeka sana. Sijui kwa macho ya kawaida sisi tunamuona yuko kawaida tu. Hakuna linaloongezeka ndani yake.
Kwa hiyo ni uhalisia kwamba hivi vitu vipo kwenye ulimwengu wa biashara.
Ya vipo. Vipo.
Sasa Wakristo wajidhatiti kwa kiwango gani wakitaka kuingia katika huo ulimwengu ambao una hayo mambo yote?
Lazima umwanze. Maana Mungu ni wa kwanza. Kwa kila kitu unachofanya Mungu kwanza. Yaani biashara yenyewe lazima mshirikishe Mungu. Unapotaka kuanza umshirikishe Mungu. Huko nyuma kuna makosa tumefanya kwa sababu tulikuwa tumshirikishi Mungu chochote. Yaani ukiambiwa tu kwa sababu unawaza tu umesikia faida unaenda kufanya. Matokeo tuliyaona kwa sababu tulipata hasara nyingi, tushapata hasara nyingi.
Huenda tungekuwa mbali zaidi, ningekuwa mbali, lakini nishapata hasara nyingi kwa sababu tu ile unaletewa taarifa, unaenda kufanya kitu bila kumshirikisha Mungu, kumuuliza Mungu, hichi naenda kufanya ni sahihi? Naenda kufanya naye ni mtu sahihi? Kwa sababu biashara zingine inabidi muwe partner, uwe na mtu. Kwa hiyo naenda naye kufanya hii biashara ni mtu sahihi? Tunaenda njia moja au yeye ana yake? Inawezekana wewe unamshirikisha Mungu lakini anamshirikisha yeye anayemjua yeye. Kwa hiyo vitu vitakuwa vitu vinakinzana hapo. Kwa hiyo hamwezi kufika kule ambako mnaweza kutarajia, lakini ukimshirikisha Mungu naamini mambo yote yanakuwa safi
Makofi mengi, makofi mengi. Ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpatie Mungu. Kuna umuhimu gani wa mfanyabiashara kuingia katika mifumo rasmi, aidha ya kulipa kodi, kukata leseni za biashara na vitu vya namna hiyo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni watoto wa Mungu na Living Water tunamshukuru Mungu, tuna neema kubwa ya fundisho. Umuhimu wa kufuata sheria kwenye upande wa biashara ni kitu chema, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu na watoto wa Mungu hawana kona. Watoto wa Mungu wamenyooka. Kwa chochote ambacho serikali inataka kwenye chochote tunachotakiwa kukifanya tufuate, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu.
Yeah.
Amen.
Karibu.
Niongezee hapo, kuna viwango Mungu anaweza akawa anakuinua, lakini kutokana tu na kuwepo kwa upande wa pili ukashindwa kuvifikia.
Yeah.
Ukifanya kazi na taasisi kubwa kama NMB au CRDB, anakwambia siwezi kukupa oda ya milioni 90 au milioni 100, alafu haulipi kodi, hauna leseni, hauna vibali. Kwa hiyo pia kukwepa hivyo vitu, kuna saa hukomoi mamlaka husika, unajikomoa wewe na unajirudisha hatua nyingi sana wewe nyuma.
Yeah.
Kwa sababu mtu anataka kujua kwamba mimi nitamwambia nina biashara, jina hili hapa, leseni ya biashara huna, namba ya usajili hauna, TRA unalipa, mapato yako hakuna. Sasa atajiuliza, what if nikimpa huyu mtu kesho, mimi ukanipa hela, oda ya milioni 50, nitamwambia yule mchagangu pale, kesho twende zetu vacation huku tukatumie ile pesa. Lakini yeye hajui pa kunipata wapi. Lakini nikiwa nimenyooka, nimeweka documents zangu, anajua pa kunipata. Hii ni taasisi na sio kijiwe. Kwa hiyo kuna saa tunarudi pale, Mungu atupe sana hekima kwenye maisha na kwenye biashara. Kuna jambo unafanya haujikomoi wewe, yani haumkomoi mtu mwingine, unajikomoa wewe na kurudisha hatua zako nyuma. Kwa hiyo ni jambo jema sana kufuata taratibu.
Na kwa mfanyabiashara ni muhimu kuingia katika mifumo rasmi.
kabisa. Sababu kama ni mfanyabiashara, sisi bado tunachukua hela kwenye mabenki, ukiwa unahitaji wa kuchukua hela benki. Sasa huwezi kupewa hela benki kama hujalipa, kwa sababu benki anakuambia leta tax clearance. Kwa tax clearance ili uipate lazima uwe umelipa madeni yako yote, ndio unaweza kukubalika. Kwa hiyo kuna sifa huwezi kuwa nazo kama sio mlipa kodi au sio ufuata taratibu zote za kiserikali. Kwa hiyo kufuata taratibu zote ni lazima. Ukiwa mfanyabiashara lazima ufuate taratibu zote, ndio unahesabika kuwa wewe ni mfanyabiashara. Nje hapo sio mfanyabiashara, utambulikani. Sasa huwezi kufanya chochote kama utambulikani.
Yeah. Pastor, utalijibu hilo alafu utatuambia pia jinsi gani mtu anaweza akapata jina la biashara. Tunapokwenda kumalizia tutakaribisha maswali mawili matatu huku kwa wakati unajibu hilo swali.
Ya hapo labda kwa kitu kimoja, kwenye huu mfumo wa serikali huu kuna biashara na biashara. Kuna biashara lazima uwe katika mfumo wa kiserikali wa mambo ya VAT na kawaida. Lakini kuna biashara zingine ndogo ndogo hizi hazina shida. Yaani biashara yote kubwa inapaswa ifuate utaratibu wa kiserikali wote. Na kila watu wana viwango vyao. Sawa, kwa hiyo ni muhimu kufuata utaratibu. Kwa mfano mimi wakati nataka kuingia kwenye mfumo, nikaa si chochote kuhusu mfumo. Kwa hiyo ikabidi niwafuate wasomi, na mmoja wa wasomi mambo hayo ni mdogo wangu mwenyewe. Nikamwambia njoo, nikamfuata, mwambie hebu niambie mambo ya VAT nafanya fanyaje? Kampuni ziko aina kama tatu hivi. Kuna limited, si na sole proprietor na vingine. Kwa hiyo ikabidi nipate elimu kwanza ya kampuni. Kabisa mimi kwa jinsi nilivyo mimi nifungue kampuni gani? Akasema usifungue limited. Kwa nataka kujua faida za zote za limited na solo na vingine vyote, nijue faida afu nichague ipi ambayo inanifaa mimi. Kwa hiyo akanipa faida zote ya kila group la kampuni.
Kwa sababu mimi inanifaa hivi. Sasa okay, mambo ya VAT inabidi kufuata taratibu, nikasajiliwa kila kitu. Kwa hiyo kuna vitu kama hujui, usiogope kuuliza wasomi. Yaani wewe una pesa lakini kuna watu wana elimu. Sasa hao watu wa elimu tuwatumie. Hata humu kanisani wapo humu. Kuna watu kuna watu wa sheria humu ndani wapo, kuna watu mambo ya nini ya VAT, mambo watu wamo humu ndani. Tumia wale watu kwa sababu si ufalme. Kwa hiyo tumia tu huko nje, ukiwafuata huko nje watataka pesa. Lakini huko ndani atakusaidia kupata wazo ufanye nini. Kuna mambo ya serikali. Kwa hiyo ni muhimu sana
Na ile swali lako nyingine kwamba mfanyabiashara ambaye anaanza anawezaje kupata jina la biashara yake?
kupata jina la biashara nao. Yaani kadri Mungu atakavyokuongoza bwana. Kwa mfano kama mimi sasa nilikuwa nafikiria sipate jina kabisa. Yaani jina silioni. Sasa nikapata hekima tu kwamba basi kama ndio hivyo, jina la kampuni yangu nitafanya hivi, nitachukua herufi ya kwanza ya kwangu mwenyewe kama baba, herufi ya pili ya mke wangu, herufi ya kwanza mke wangu na herufi ya tatu ya mtoto wangu wa kwanza. Kwa hapo nikapata jina la kampuni. Kwa hiyo ikawa ni YCS Investment.
Okay.
Si hivyo tu. Kwa hiyo haitaki kutumia nguvu sana. Jina it's no big deal. Yaani lile wazo ulikuwa nalo ndo, lakini vizuri pia biashara ikawa na jina. Kama wewe una jina, Mungu sakutambua kwa jina, biashara nayo iwe na jina, Mungu aitambue biashara fulani. Sasa biashara haina hata jina, unafanya tu hivi, ina jina gani? Kwa hiyo jina ni muhimu katika ulimwengu wa roho pia. Amen.
Yes, karibu.
Labda mimi niko na ushauri kwa wafanyabiashara wenzangu wa kanisani. Biashara kutokana fursa na biashara inakuja kutokana na uhitaji wa vitu, wa maeneo, wa ulipo, kwani uhitaji wote. Mimi nilifungua cargo kutokana na uhitaji wa usafirishaji wa mzigo. Nilienda China nikatakiwa nisafirishe mzigo kwa ndege, kwa sababu mzigo kuja kwa maji unachelewa. Nikataka nisafirishe kwa ndege, lakini kilo zangu mimi ni chache za kusafirisha kwenye ndege. Kwa hiyo kuanzia hapo tulipata wazo la kutafuta kampuni tu tunasafirisha mizigo, kwa sababu wanaohitaji kama mimi ni wengi, wanataka kusafirisha vitu kwa ndege kwa haraka, lakini wanakosa namna ya kusafirisha. Kwa nilipata fursa kuanzisha kwa sababu kulikuwa na uhitaji kipindi hicho. Mimi nilienda nikapata uhitaji wa kusafirisha mzigo kwa njia ya ndege, na nilikuwa sina kilo za kuweza kusafirisha kwa ndege. Kwa hiyo popote ulipo unaweza kupata, ukawa kuna uhitaji, ikawa ndio mwanzo wa kuanza kufanya biashara kwa ule uhitaji uliopo katika mazingira yako. Asante.
Kwa kumalizia, kabla tujakaribisha maswali chochote.
Tutarudi hapo kwenye kuziombea biashara. Mimi naamini kwenye kuombea biashara yangu sana na kuitamkia mema sana. Yaani hata tunapokutana na mtu akakwambia kwamba kila mtu anauza viatu bwana, kila mtu anauza t-shirts, wewe amini kwamba Mungu aliyekupa lile wazo ukimuomba atafanikisha. Yaani no matter how hiyo biashara inafanywa na watu wengi. Kaka alivyosema hapa, ukienda China, cargo ni nyingi. Cargo ni nyingi, lakini bado naamini unapata wateja, si ndio? Kwa hiyo amini katika kile cha kwako, kitamkie mema. Yaani wakati mtu anakukatisha tamaa, wewe tayari Mungu alishakupa ile hekima na neema ya kufanya hilo jambo. Jifunze kujitamkia cha kwako chema. Nakumbuka wakati naanza biashara 2020 nadhani ndo nilisajili kampuni. Nilikuwa nimepata kazi kwenye moja ya kampuni za migodi na walikuwa naenda kunilipa hela nzuri sana. Nilikuja kwa mama nikamshirikisha. Akaniambia unahitaji nikujibu kweli? Nikamwambia ndio mama. Akaniambia nilishakwambia kafanye biashara, mbona nakuona unafanikiwa kwenye biashara? Na jina la kampuni mimi mpaka nilimshirikisha mama. Aliniambia mtoto wangu wa kwanza ana baraka na kibali sana, kwa hiyo nitembee katika kibali cha mtoto wangu. Na kampuni yangu inaitwa Nolan Champ, ni jina la mtoto wangu. Kwa hiyo wakati namshirikisha mama aliniambia, basi Lisa unataka tu kujipa kazi, lakini nilishakupa majibu na nilishakwambia hichi kitu kitafanikiwa. Kwa hiyo aliniambia hebu jifunze kujinenea mema na kujiamini katika kile kitu ambacho tumeshaomba na tumemkabidhi Mungu kwamba kitakuwa. Kwa hiyo whoever that yoyote anataka kufanya biashara, inawezekana. As I said, anza ulipo, inawezekana. Yaani una nafasi kubwa kwa sababu una Mungu, yani tunasema Mungu ni ngao. Kwa hiyo unavyoingia kwenye biashara, Hata kama kuna aliyevunja nazi, aliyefanya chochote, wewe unajua una ngao moja imara ambayo inakulinda na itakufanikisha. Mwambie Mungu, niletee. Inawezekana wateja wako hawako hapa Kawe, hata kama biashara yako iko Kawe. Mwambie Mungu, wewe uliyenipa kibali cha kufungua hii biashara, niletee kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka wapi, nifanye nijulikane. Mimi sina wateja, wewe you can do it. Ndio maana tunasema, nikasema biashara ni tendo la imani sana. Kama una imani hutaweza, lakini biashara ni imani. Yaani leo nafungua duka sitauza, lakini naamini kesho nitauza, na kesho naweza nisiuze, lakini naamini mpaka ninafungua ile biashara kuuza nitauza tu. Yeah.
Winnie?
Amina. Mimi napenda kuwatia moyo kwamba tusiogope. Biashara kweli ni imani kama mtumishi alivyosema. Na mimi niseme tangu nimeanza biashara nafikiri imani yangu imekua kuliko siku zote ambazo nilikuwa na practice imani. Na kingine ni huwa namshirikisha mama kila kitu, mpaka jina la biashara ni mama alinipa. Nakumbuka mwanzoni aliniambia subiri na subiri, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mpaka miezi almost ni 4 ndo jibu likatoka nitumie jina langu. Kwa hiyo jina langu la biashara linaitwa Wintoli, hilo ni jina langu, maana ya jina langu ndo hiyo Wintoli. Kwa hiyo mama yetu ana neema, kwa tumtumie kwenye engo zote. Tusimtumie tu kwenye baadhi ya angles za maisha yetu. Mama ni mtu sahihi sana, kwa hiyo tubaki hapo kumshirikisha hata kwenye mambo mengine. Na pale ninapofanya kazi kuna fursa nyingi sana sana sana. Tuna shida ya vyakula, chakula. Unaweza ukatengeneza tu chakula nyumbani, ukapitisha kwenye maduka, ukapata fursa. Na biashara hata za mikononi unaweza ukaanza nazo. Kwa hiyo karibuni Kariakoo, usiogope, Kariakoo ni kuzuri tu kwa sababu tuna neema kubwa ya fundisho. Karibuni sana.
Makofi, makofi, makofi. Sasa naomba tukaribishe maswali. Kama kuna maswali, nyoosha mkono tukimbie hapo chap chap ili tumalizie kipindi chetu leo. Mwenye swali. Karibu.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nataka kujua kwenye biashara yoyote ile, kadri unavyozidi kupanda ndivyo ambavyo changamoto zinazidi kuongezeka. Nilikuwa nataka nijue mnasoma vitabu gani, kama mna tabia ya kusoma vitabu ambavyo vinaongeza ufahamu, ni vitabu vya aina gani mnasoma na mnaweza mkasuggest vitabu gani watu wasome kuongeza ufahamu?
Kwenye kila biashara ina changamoto na kadri biashara inapokuwa changamoto zinazidi. Je, mnatumia mbinu gani kuongeza ufahamu ili kuweza kutatua changamoto za biashara mara kwa mara? Nani atajibu? Yes, karibu basi.
Nitakupa mfano. Niliwahi kupata hasara ya t-shirt 1000. Huwa nautoa sana huo mfano. Nisingekuwa na hekima ya Mungu na nisingekuwa nimepata maarifa ya kwamba pale sipaswi kupanic, bali kuhakikisha kazi ya mteja imeenda as much as nimepata hasara. Kwa hiyo unapopata changamoto, kuna mafundisho mengi kwenye Biblia yapo. Kuna kama alivyosema Biblia inatuambia kwamba usiogope. Tayari pale it's a challenge, na challenge zote kwenye maisha zinatuleta zitutie hofu. Na tukishatiwa hofu, ina maana hofu tayari ndo adui mkubwa sana. Sitataka kufanya kile kitu tena. Kwa hiyo kwa mfano unapopata changamoto kama hizo, kwanza muombe Mungu akupe hekima, you have to calm down, utafute solution ya kumsaidia mteja. Kama ni mzigo wa mteja umepotea, you don't have to panic kwamba sasa nitafanyaje, nitafanyaje. Solution ya kwanza ni kumwambia mteja, samahani, tumepata changamoto, lakini tutahakikisha mzigo wako unakufikia. Watu wa cargo wanaweza akasema hapa kuna saa unaagiza mzigo unafika umevunjika wote. Yaani mteja akakutuma vesi, umefika hapa umevunjika wote. Ukipanic mteja atafanyaje? Kwa hiyo you have to look for solution. It's either kumrefund, it's either kuhakikisha yeye mteja amekuwa sawa, And then unarudi. Kwa hiyo ni turudi kwenye Biblia. I wouldn't recommend kitabu kingine zaidi ya Biblia. Yaani Biblia ina majibu, itakupa, yani Mungu atakupa tu kasome mstari huu, uta calm down. But pia vitabu vya kuhusiana na masuala ya kifedha, jinsi ya ku customer care na vitu kama hizo, kudili na mteja, challenges kwenye biashara, search for knowledge. Ukiipata hiyo, utajiona tu kwamba pamoja na changamoto bado unaendelea kukua. Kwa sababu pia kuna nyakati kwenye ofisi unakuwa wewe maono yako na watu mlioko nao pale ndani hamuendani. Kuna mtu anakuja kwenye ofisi yako ili apate pesa tu, lakini kuhakikisha ubora wa kazi, ubora wa bidhaa, yeye kwake sio changamoto, yani kwake sio kitu anachokijali. Kwa hiyo hizo ni changamoto pia tunazokutana nazo. Unaweza ukaenda ofisini, ofisi haina mtu lakini AC zimewashwa, taa zimewashwa, zimewashwa hapo on, vitu kama hivyo. Zote hizo ni changamoto kwenye biashara. Lakini ukiomba hekima na ukarudi kwenye Biblia, you'll get majibu ya kila kitu.
Nice. Swali jingine? Swali? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, mimi naomba niwaulize wafanyabiashara wetu, kama mwana wa Mungu nataka kuanzisha biashara, huwa kuna notion ya kwamba nikitaka kuanzisha biashara hairuhusiwi au sio lazima au haipendezi kuchukua mkopo then nianzishe biashara. Au wengine wanakaa katika namna ya kwamba ni muamini Mungu, nikae katika imani yangu, muamini Mungu, fedha itakuja, nitaanzisha biashara. Naomba nifahamu kwenye uzoefu wenu, kama mtu anataka kuanza biashara unamshaurije? Kuchukua mkopo akae anaumiza kichwa, kausha damu wakati ndo anaanza, au akae mahala pa imani pa kumwamini Mungu, atafungua njia, atashusha fedha, ataanza biashara? Maana kuna mafundisho ya hivyo, hata mahala kadhaa tumewahi kufundishwa, hata hapa I think kama ni mama unani, kutokuamini katika ule mkopo ukauchukua then ukaenda kuanzisha biashara. Hilo ni moja. Pili, jingine, kama kwa yule aliyechukua mkopo, huwa wanasema nikisha uchukulia ule mkopo kuna uwezekano wa kutolea zaka. Mnaweza mkanisaidia kwenye hilo pia nipate ufahamu. Asante.
Yeah. Kwenye biashara, unapoanza biashara hatushauri kabisa kuanza kwa mikopo. Kwa sababu kwanza unatakiwa uwe na huo ufahamu wa mikopo. Na huwezi kuanza biashara, unaweza kuwa huna hizo sifa za kukopa. Hata kukopa na kukopeshwa, mkopeshwaji lazima awe na sifa ili akopeshwe. Sio kwamba kila mtu anaweza akatoka tu hapa akaenda kukopa akapata hiyo hela. Kwa hiyo ni vizuri uanze kwanza kujifunza, uanze na kile kidogo. Nashauri kwanza tuanze na kidogo ili tuanze tupate uzoefu na kile ambacho tunataka kufanya. Kwa kidogo ili tukue tuongezeke. Lakini ukisema unaenda kuchukua mikopo, hauna maarifa ya mikopo na ndio unaanza biashara, ni hatari sana. Na wala hatushauri, kwa kweli mimi siwezi kumshauri mtu aanze biashara na mikopo. Lakini anaweza kuanza na kile kidogo, unaanza kusave tu. Tunaanza biashara kwa udogo. Hakuna biashara unataka uanze biashara, unataka biashara uanze kuuza showroom ya magari kweli una uwezi, yani una level hizo ni level kubwa. Biashara zinaanza pale ambapo unaweza kidogo kwa kile ambacho ulichonacho. Anza kwanza kwa kile ili uone unaweza kwenda mpaka wapi, yani unaweza kufika wapi. Unahitaji sasa hiyo mkopo ili kujiongeza. Maana mkopo ni kuongeza sehemu mtaji. Sasa una mtaji unataka uanze kwa kukopa, inakuwa ni ngumu sana. Unaweza usifike kule kusifikia malengo ambayo unataka kwenda huko.
Nice. Makofi mengi kwa jibu hilo. Kama kuna maswali kama mawili hivi ya mwisho kwa sababu ya muda wetu na umekimbia kidogo. Yeah, karibu kuna swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asanteni sana wawezeshaji wetu kwa mengi ambayo mmeyaongea ya muhimu sana. Lakini mimi kama mwajiriwa nilikuwa najiuliza, hayo mambo mliyoyaongea ni mazuri ambayo yanafaa kwa kila mtu. Nawezaje kufanya biashara nikiwa katika ajira na biashara zangu zikaweza kwenda pasipo kuteteleka? Na pia kama mwanataaluma, nawezaje kuanzisha biashara yangu kubezi kwa taaluma nilionayo? Najua wako wanataaluma wengi, kuna wahasibu, kuna ma HR, kuna wanasheria, kuna mainjinia. Tumeajiriwa kweli, tunatumika na tunaambiwa kila siku kwamba hatuwezi kutajirika kwa kuajiriwa. Lakini kwa taaluma yako pia unaweza ukatajirika Tunaomba mtusaidie kwa uzoefu wenu, tunawezaje kutoka hapo na sisi tukawa mabosi wenyewe? Amina.
Karibu.
Nitakujibu kwa namna mbili. Wewe una taaluma na umeajiriwa na pale ofisini una connections nyingi tu. Mimi nitaileta hii challenge kwa vijana wadogo zangu wa kike na wa kiume hapa ibadani. Ni wangapi labda wanaweza wakawa kwenye kikundi cha watu watano wakaungana wakawa ni mtaji ajira, alafu mtaji pesa ukatoka kwa dada? Sijui tumeelewana au sijaelezea vyema. Yaani namaanisha wewe unataka kuanzisha huduma. Tunataka tuinuane humu humu katika kanisa. Tunataka tuone kwamba kila mmoja anakuwa na kufikia ile nafasi ambayo Mungu anakuwa anatarajia kuiona ndani mwetu. Kwa hiyo inawezekana kwa wewe kutoa ile knowledge yako, lakini ukapata team pembeni ambayo ikawa ina hofu ya Mungu na ikawa na maono na vision sawa na wewe. Sasa changamoto tunajua tunakutana nazo, kama nilivyosema hapo awali, kuna watu wanasema sisi waamini tunatumia jina la Mungu vibaya, kutapeli, kufanya vitu kama hivyo, lakini kumbe tunaweza tukatumia umoja wetu ule tuliokutanishwa hapa hapa kanisani tukafanya jambo na hilo jambo likakua. Tatoa mfano wa pili. Kagumbo hapa ni MC. Akifanya sherehe anahitaji cameraman, akifanya sherehe anahitaji wapiga vyombo labda. Kanisani tuna vijana wangapi wanaojua kupiga picha hapa? Wako wengi, si ndio? Wanaweza ikaundwa kikundi, akatokea mtu akafacilitate kile kikundi with the best cameras. Akihitaji MC, akihitaji mtu wa video na picture, asiende mbali, akarudi kwenye kile kikundi. Wale vijana watakuwa wamewezeshwa hapa ndani. Cha kwanza, watakuwa wamepata pesa, kwa sababu ile mimi kama nimewekeza pesa yangu nitapata faida kidogo. Wewe dadangu pale, kwa sababu umeshawekeza pia pesa yako, utapata ile faida, lakini tayari pia tumewezesha vijana watano ambao hata kuja kanisani wengine ilikuwa ni changamoto, lakini wanakuja kanisani kwa sababu anajua pia napata neno la Mungu na fursa juu yangu. Kwa hiyo it's a bonus thing inapatikana. Kwa hiyo ni sisi kurudi pale kwamba inawezekana ukafanya hicho kitu, ukawa bosi, ukawa una run kitu ukiwa bado upo kwenye ajira, tukibadilisha mentality zetu na mindset zetu na kuacha kile kitu nilichokisema awali cha ubinafsi. Kwa hiyo this is an assignment mimi naiacha kwa mabinti na wa vijana. Ni furaha yangu na namshukuru Mungu mimi kupata neema ya kuwa chini ya Mama Lili, kwa sababu niko nilivyo leo, and I can proudly say mi bila umama ningekuwa mtu wa hovyo sana. Mama alinitoa aliponitoa, amenisaidia kukua na namfurahia Mungu na namfurahia Mungu wake sana. Take an opportunity hapa hapa tulipo kanisani. Fursa ziko hapa hapa. Tuna camera person pale, tuna watu wa sound. Tunaweza tukatengeneza kikundi ambacho naamini humu ndani kuna watu wanaweza wakainvest wakiona nguvu na juhudi. Mtu akasema kwamba kuna kikundi cha bendi, kukiwa kuna harusi, harusi ngapi zipo humu ndani zinafanyika? Ziko nyingi. Kwa nini tukamtafute mtu huko nje? Sasa hivi tunafurahia, mimi nikipata harusi mtu wa kwanza namuuliza, Gumbo kaka, hii tarehe uko wazi? Kwa sababu I'm sure kazi atakayonipa. It's within my cycle. Tupambane kufanikiwa within our cycle. Kuna watu wana birthdays ngapi ndani na tunazijua? Wasichana, mabinti, wangapi wako tayari? Mimi I can even facilitate wanaotaka kwenda kusoma keki, tatafuta na mwalimu. Wangapi tuko ndani tukajifunza keki, zikatokea birthdays, keki tukawa tunazitoa humu humu ndani. Tutapata kitu hatutapata? Tutampenda Mungu hatutampenda Mungu? Kwa sababu tutamuona kiuhalisia. Yani moyoni mwetu kutakuwa kuna kitu, mfukoni tutapata pesa, lakini na akili zetu kichwani zitakuwa. Stories zitasambaa na vitu vitakuwa. Kwa hiyo inawezekana tukirudi pale kwamba tubadilishe mentality zetu.
Na swali lake la pili ni kwamba anawezaje kuunganisha taaluma yake na biashara?
Professionally wewe ni nani?
Mhasibu.
Mhasibu.
Ah, mwanasheria. Oh, sorry, yeah, yes.
Mwanasheria. Kuna watu wanahitaji consultations, kuna watu wanahitaji mihuri. Kwa hiyo unaweza ukafungua kitu ambacho hata kama it's an online office, Lakini mimi najijua leo kwa uharaka nikitaka muhuri naenda kwa mtu fulani. Mimi professionally ni marketer. Mtu ukitaka marketing strategies, marketing ideas, I charge muda wangu. Nikikaa na wewe lisali moja na kuchaji. Utakuja utaninunulia kahawa, nitakuchaji ule muda, nitakupa marketing strategies, lakini najua kesho kesho kutwa hiyo idea imeenda. Kwa hiyo utaweza kuunganisha sheria yako katika ule muda wa ziada kwamba nimetoka kazini leo sina court sessions, kwa nini nisitoe hizi hapa? Naweza nikawa labda hata unatoa hata hizo hizo online consultation, unatengeneza hata YouTube, unakuwa unatoa elimu, mtu akitaka kusubscribe, akitaka kuingia kwenye zile page, kama watu wa hisa wanavyotuchaji. Ushaona watu wa hisa walivyo wengi sasa hivi, na kila mmoja anakuambia ukitaka nikupe mafunzo ni 50,000. Ana watu 10, watu 100, anapata kiasi gani? Kwa hiyo unaweza ukafanya pia hizo online sessions, online trainings ambazo watu wengi hawazijui. Nitakupa mfano wa mwisho. Tuna bodaboda wengi mitaani ambao wanajua kuendesha bodaboda, hawajui, hawana vibali, hawana leseni. Anashindwa kukata leseni, anachajiwa 70,000, ni kama 14,500 kwa mwezi, leseni ya miaka 5, anachajiwa 70,000. Akikutana na traffic, akimwambia huna leseni, anachukua 10,000. Kesho akikutana na traffic, akikuta hana leseni, anachukua 10,000. Tayari ile 14,500 ya mwaka imeshapitiliza, si ndio? Lakini kwa sheria kwa taaluma yako ya sheria ukatengeneza sessions, ukafocus kwenye lile group, ukawapa elimu ya kwamba na huo mchanganuo, wale watakuja watajirasimisha kwa sababu anajua kwamba kwa nini nikalipe 20,000 ambayo ningeweza kujichanga nikalipa 70,000 nisiwe na hivi. Kuna fursa nyingi zinatokea kwenye wilaya, halmashauri, mtu anakwambia hizo wanapeana wanavyojuana, lakini unarudi unakuta kile kikundi hakuna mtu mwenye NIDA, hakuna mtu mwenye usajili wowote, yani vyeti vya kuzaliwa hakuna, vitu kama hivyo. Lakini leo ukatoa online sessions hizo hizo kwamba mimi kwa muda fulani nitakuwa sehemu fulani, wewe hauna smartphone, mimi na smartphone, njoo na cheti cha kuzaliwa, labda documents kadhaa, nikusajilie hiki upate RITA cheti chako cha kuzaliwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo it's an online sessions, lakini zitakusaidia wewe kupata extra income ya yule mtu ambaye hana smartphone ana kiswaswadu, lakini amekuja pale, umeupload documents zake, umempa namba yake, ameenda RITA, umemsaidia kulipia, amekupa kama RITA analipia 8,000, wewe utamwambia utalipia 15,000. Ile extra ulioipata, ukipata watu 10 tayari it's an extra income. Yeah.
Jamani, makofi mengi, makofi mengi. Yes, naona muda tuliokuwa nao umekwisha, lakini imani yangu kwamba sote tumejifunza vitu vingi sana. La mwisho basi, fanya la mwisho hapo. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina swali, ila kuna kitu nataka niongezee kwenye mada yetu. Napenda kuwashukuru, nimesikia mawazo yenu, maono yenu, kwangu yamenitia moyo na nimebarikiwa sana. Ila kuna kitu nataka nizungumzie kwa waumini wa hapa. Tusiwe na hofu ya kutokufanya kazi yoyote. Na kitu cha msingi ni mtu kuwa mwaminifu. Unapokuwa mwaminifu kunalipa kwa mwamini wa hapa au sehemu yoyote. Unapokuwa mwaminifu. Unapokuwa mwaminifu ni kibali tosha na ni utambulisho kwa watu. Lakini unakuta ndani ya kanisa kuna watu wana uwezo wao, anatamani amchukue mpendwa kwenye biashara zake ili waweze kusaidiana, au na yeye labda ampe apate hatua kwenda nyingine. Lakini waumini wetu sisi wenyewe tunakosa uaminifu. Tunakosa uaminifu. Mimi nichukue mfano, miaka ya nyuma niliwahi kufungua duka la nguo mawasiliano. Nikamchukua kijana hapa, nikamweka kwenye duka langu, lakini hakuwa na uaminifu. Unamlipa mshahara mwisho wa mwezi, lakini duka anafunga. Anajua Agnes yuko kanisani, anaendelea masuala mengine ya kiofisi au mambo mengine. Au mtu anataka kununua mzigo dukani kwako, Anafika pale, mlokole wa watu hayupo, amelala nyumbani, duka limefungwa. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo yuko ndani ya kanisa, utamsaidiaje? Utamsaidiaje? Na watu wengine sio hatuko waaminifu kabisa. Unaona kumchukua mataifa nje, unasema acha tu nimchukue mpendwa mwenzangu kwa sababu neno lipo na maarifa ya Mungu anayo, nikimchukua utaenda mbele, lakini unakuta ni zero. Unaona bora hata urudi mataifani, mataifa atamheshimu hata mlokole kwa sababu ana nguvu ya neno la Mungu. Lakini huku yaani kwa kweli hatuna uaminifu, ni wachache ambao ni waaminifu. Ila kitu ambacho napenda kushauri kwa kweli, ndani ya kanisa tujitahidi kuwa waaminifu. Niwahi kufungua hata duka lingine la vyakula, vitu vya aina mbalimbali. Mtu umehesabu mzigo labda kilo 50 za sukari, unajua anakula mtaji na faida yako, na ametoka ndani ya kanisa. Sasa nitakusaidiaje? Na mimi sina mchezo na kutimua hapo hapo, na nitaendelea kunena kwa lugha. Haina shida, kwa sababu nataka kukusaidia. Sasa wewe vipi? Unaona sasa watu wengine ndani ya kanisa, sisi wenyewe tunajaribia mibaraka yetu kutoka kwa watu, mpaka watu tunaanza kuogopa ndani ya kanisa, ambavyo kanisa ndio tunabidi tunatakiwa tubebane, lakini mlokole mwingine anakuangusha kabisa, ukimweka kwa analeta sifa mbaya. Kwa kweli mimi naomba tu watu tuzidi kumtafuta Mungu na tuzidi kuwa waaminifu. Uaminifu unalipa. Mimi unavyoniona hapa, mimi ni Mungu tu kwa kweli, kwa neema yake tu uaminifu. Nilikuwa nina watu wako mikoani walikuwa wanakuja kufanya shopping hapa Kariakoo. Wanamaliza wiki nzima wananunua mizigo mikubwa, wanapiga kwenye mabasi wanapeleka mikoani. Lakini kwa sababu ya uaminifu unakutambulisha ndani ya mioyo ya watu, ndani ya macho ya watu. Wale watu wakaacha kuja Dar es Salaam, wanaingiza hela kwenye akaunti zangu, wanalipa listi ya vitu. Mimi naenda kununua ule mzigo Kariakoo, napakia kwenye mabasi, hela yangu naingiza mfukoni, na malimbuko natoa, na zaka natoa. Alafu kesho yako utamwona Guinness huyu maisha yake yapi? Uaminifu. Uaminifu unalipa. Mtu anawekesha kitu chako akikute, hana mashaka na wewe. Lakini walokole sasa hivi tunawaogopa kabisa. Unaona bora tumwamini mataifa. Lakini mimi nisingependa kwa wana wa Mungu kukosa kitu kinaitwa uaminifu.
Asante sana.
Uaminifu unalipa.
Asante sana. Makofi mengi, makofi mengi tafadhali, makofi mengi.
Mungu awabariki.
Na kwa upekee mkubwa naomba tusimame wakati.